Yes, Mheshimiwa Njeri, tuko live eh?
Ah, asante sana, asante sana Mr.
Hii jina yako ya kwanza inakaa ngumu sana, so I will be using Wainaina.
Mutembei.
Sijui kama hii umetoa Kenya ama you change your name.
Ni ya Kenya by the way. Kenya nilikuwa msanii by the way.
Eh.
Yeah, nilikuwa na perform. So nilikuwa naitwa tu Gerriey Wainaina.
Oh.
Yeah.
Yes, tell us about yourself, introduction, and then tuendelee.
Yeah, mimi naitwa Gerriey Wainaina. Natoka Kenya as you can see and as you can see behind me. Ni mzaliwa wa Eldoret na nikaishi Nairobi, nilikuwa msanii kule Nairobi. Nikaendelea hivyo, then I came to US. My YouTube channel is basically talking about Kenyans in America. Najitanga Mkenya Marekani TV. This was my YouTube for music. Sasa nikasema I can change it, but in future nataka nianzishe Mkenya Marekani TV. Sasa hiyo itakuwa ina focus na how to questions you can be asked on the interviews, visas to get, opportunities in the US, how Kenyans live in the US na vitu kama hizo. Yeah.
Oh, so tunataka sasa uanze kutuelezea the easiest way huko, how Kenyans can come there. Unajua watu wengi sana wanataka kutafuta jobs na unajua huku Kenya wale watu walimaliza kama walimu, I think walimu walimaliza over 10 years ago hawajaipata jobs. So many and many people wangetaka such opportunities wakiweza kuja huko sasa, which is the easiest route and the cheapest one?
First of all, the most legit way to come here and work. Unajua unaweza kuja kutembea na urudi. The easiest way ni hiyo ya green card. Kuapply green cards. There is the government in the US inakuanga imeallocate 55,000 every year of immigrants because America ni country imejengwa na immigrants. Ni country hata huwezi jua wenye huku ni kina nani because imejaa immigrants, watu wa kutoka Asia, watu wa kutoka Africa, watu wa kutoka all over the world, na wanakuanga wamepewa hiyo opportunity ya kujaza green card. Though green card watu wanadhaningi ukiwin sasa unakuja, kuna kuanga na hiyo fallacy ukiwin green card utakuja utapata mahali pa kuishi, utapata kazi the same week, utapata gari the same week, ati unadhania ni serikali itakupatia. Most people from Kenya wanakuanga wamedhani hivyo, but green card is the most valid but can be also the most difficult because ndio ukiwin green card iko na a lot of processes. Number one, ukisha win green card ni free, mpaka kwa kuwin ni free, but utahitaji pesa ya kuingia medicals, ufanye medical checkups. Medical checkups zinafanywa na only one hospital ya yenye imekubaliwa na America na iko hapo kwa embassy bado, hauwezi enda nyingine. So inakuwaga ukisha win green card unaingia medicals. Medicals utaenda pale utafanyiwa a lot of checks. Kwanza, kitu ya kwanza ni TB, alafu na syphilis. Hauwezi ingia US kama uko na TB na kama uko na syphilis. So na most Kenyans, unaona hii BCG tunakuanga tumedungwa hapa kwa mkono, inakuanga na confusion because una testing positive, so inabidingi ufanyiwe tena chest x-ray. Chest x-ray tena kufanyiwa ni 9000 zingine za Kenya. Yani their prices ni iko in American standard, so they are very expensive. So unaweza end up the whole medical process you end up using like 36,000. And then ukisha cause they test with blood and then kama blood hautapita wana test chest. Kama hiyo itapita una test na sputum. Sputum you come there like 3 days, 6 asubuhi ukitoanga hiyo, like me, that's what I did. Nilikuwa naenda hapo asubuhi unatoa sputum for 3 days. Sasa isipopita, mimi yangu ilipita, isipopita yako, what will happen is you will be going there for 6 months to take TB medicines zenye watakuwa nakupea. Unaenda hapo every day, hakuna place ingine, ni two places only, hapo hapo embassy na Eastleigh wako na two places zenye unaweza enda umezange, unameza hiyo dawa akikuangalia, uwezi for 6 months. So Nayo itakuwa very tricky for you because zile kuna chanjo unakuwa umepatiwa, na hizo chanjo zina expire in 6 months, na ukiwin green card you are supposed to leave Kenya before 6 months. So you're in a very time limit na unaomba Mungu usikuwe na hiyo possibility ya TB because inaweza kufanya urudie process nyingi na utalipa tena kama almost tena 36,000 again fresh, because the chanjos zenye unapata zina expire in 6 months zingine, na hazitakani zi expire kama hujaenda US, unaona? But so one of the things that I will also tell you, it's I think hizo process za medical zimewekwa kwa sababu tu ya sijui vizuri kama ni government inatumianga kukula hapo hiyo pesa ama ni aje, because I'm telling you for a fact there is a CD that you're given for all your tests, ati utapeana kwa port of entry. Hakuna mtu anakuulizanga. Hiyo CD yangu iko hapa, kuna mtu aliniuliza. Na ukiingia US, the first thing, US is a very strict country. Ukiingia US kuna mtu anakucall anakuambia, "Yeah, we see you've come here in the US," because wanajuanga uko hapa. US wanajuanga kila mtu mwenye ako kwa hii country, kila mtu, hata huwezi jificha, huwezi jificha, unajulikananga uko wapi. So wanakucall wanakuambia, "You've come here, we have to do a test for TB." Huko zile za like nilifanya hii kitu na nikatumia pesa nyingi.
Tena.
Unajua huko ukiwa Kenya hizo ni pesa nyingi sana, hakuna mtu ana affordingi. Watu wengi wana hiyo kitu inawadelayingi because hizo pesa you cannot afford, na hauwezi pata interview appointment before hiyo ufanye hizo all that tests. Yeah, it's kama unaenda Australia, any place by the way, hiyo ndio center ya kufanya all those medical tests, mpaka hizi ma English examinations na vitu kama hizo zinakuanga huko. So it's a very big challenge. So if you win a green card, that's the challenge number one, hiyo ya medical. Challenge number two, pia lazima ukuwe na mtu huku US mwenye utakaa kwake, an address, wanaitanga address. Unajua America ukisema pale unaishi unakuanga na address yako na iko na manamba so lazima uzitaje hizo namba zote, hizo namba, na si kama unasema ati naishi Kamkunji, huwezi sema hivyo. Unasema address yenye umepatiwa na watu wengi, ambayo nitaongelelea kwa visa ya B2 na B1, which is visitor visa, wana missing hiyo opportunity because wanasemanga naenda tu maybe kama Seattle. Unajua sasa Seattle ni Nairobi, kwani utakuwa unaishi KICC? So you have to make sure you cram the hiyo address yenye mtu amekupatia, na inakuwa majina refu, manumbers, alafu street, alafu area ya hiyo akoka city, alafu code. So all those lazima ukuwa umezishika ndio useme. Kitu ingine yenye unahitaji kwa green card ni sasa air ticket. Air ticket hiyo lazima ukuwe uoneshane nani atalipa ama kama uko na uwezo wa kulipa pia. Yeah, because US hawapendi ukuje huku kama immigrant alafu uanze kuishi kwa streets, because actually in US kuna watu wenye wanaishi kwa street. Watu wanadhaningi kila mtu anaishi kwa a better life, but then wenye wanaishi US kwa streets ni wenye wako kwa drug abuse, because there is a lot of opportunity even za kuwafanya warudi njia laini, but they choose drug life. So ukichoose drug life huwezi andikwa, because job yoyote yenye unaandikwa US lazima ufanye drug test, na kama wewe ni msee wa drugs, umeamua kufanya drugs peke yake, unaona una prefer, wacha niishi tu hiyo life ya kuchapa madrugs. Okay, so it's advisable that ukuwe na address na ujue nani atakuchukua kutoka kwa airport kama ni the same person, because pia watu wengi wanashindwangwa mtu wa kuwachukua na wanarudi nyumbani because umefika hapa hauna mtu wa kukuchukua, ama mtu wa kukuchukua pia amefikiria, ameona, hey, wewe utakuwa burden bana. Yeah, because so unajua kuishi na msee mwenye hujazoeana naye, it's not very easy. So watu wengine they
So hawaangalii kama mtu bank account ya mtu.
Ah, there's In the American embassy normally they don't check a lot of the bank statements because wanajua Wakenya ni waongo. So in fact for visa ya kutembea huku ama tourism, mostly they tell you, "Talk to me, I don't want any papers," because they know you will forge those papers. Yeah.
Kwa hivyo Wakenya wanajulikana ukora.
Ah, yeah. Unajua
Okay, the other way ya visit.
So ya visit pia, ya visit ni kuna njia nyingi unaweza tumia. Unaona kama kuna mtu ako huku kwenyu wa birthday ama kukuja mtoto kuona mtoto amezaliwa, hiyo ni a way ya kukuja. Kama wewe ni mama ya mtoto mwenye ako US na amepata mtoto, sasa uko na mjukuu, unaweza sema unakuja kuona, na hizo zinapeanangwa mbio kwanza, hizo hazinanga maswali mengi. Alafu kuna graduations, uko kama kuko na events, kama we ni musician unakuja event gala, vitu kama hizo, platform kama hizo ziko, exchange programs, kama maybe uko na kampuni huko na iko na kuna kampuni ingine unataka kukuja kuji upgrade ama unakuja kuleta talk about maybe what you're doing in Kenya, hizo pia huwa zinapeanwa. We ni athlete, though hizo ni different, hizo ni za talents na vitu kama hizo. So in the kutembea kuna B1 na B2. B1 ni ya business, B2 ni tourism. Now na mtu yoyote anakuja kutembea, kama ni graduation, kama ni nini, zote zinakuanga kwa B2, tourist, we ni tourist. So tourist inakuanga na challenge sana because inahitaji ukuwe na pesa, uoneshane uko na ties Kenya ya kwamba utarudi. That is the thing number one wanaangalianga. Sasa ukiingia pale unajifanya hata US hata hautaki kukuja, yani ni vile tu unataka kuenda hiyo kitu. So unajifanya mimi huku niko na vitu nyingi za kufanya, lakini kwa roho unajua, my friend, unajua pale ukiingia, ai, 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 watakuonea kwa view sasa. Though in actual sense ukiingia US wanajua uko wapi. As in wakitaka kukufurusha watakufurusha very fast. They know where you are because visitor visa unakujanga huku ukishakaa kaa. Kama unataka kukaa, let me tell you, kama unataka kukaa US na umekuja na visitor visa, it's possible. Utakuja, there is the good thing, especially cities like Seattle, mi niko Seattle, kuna cities like Dallas, kuna city like Minnesota, kuna Wakenya wengi na wako na makampuni, so wanakuajiri kama hauna hizo mavitu zinaitwa tunazitanga makara. So for now wacha hiyo ndio jina nitakuwa naziita makara. Kama una makara unakuja nchi town kama Seattle. Seattle is a very good place. There is a lot of Kenyans. We are maybe over 15,000 Kenyans. Wako na place unaweza andikwa ukuwe nani, unaweza andikwa ukuwe assistant yani kama kuna matrucks unakuanga assistant ule mtu wa pili. Kama unaweza kuwa kwa ma adult, kuna care ni hizi za kuchunga watu wazee. Hizo ni job pia ziko poa, na watu wameanza kama entry levels na saizi wana own kama five homes, wako na hizo adult homes sasa. Hao ndio wanaandikanga wa Kenya sasa, na wanakupea pesa, maybe mnaweza ni daily ama ni 2 weeks ama ni one month, na unapewa mahali pa kuishi, so inaitwanga live in. Unafanya live in huko, wewe ni kazi yako tu ni kukaa huko kuchunga hao watu. Mnaweza kuwa watu wawili kwa nyumba moja na wanakuanga six adults au wazungu wa sita. Sasa nyinyi mko wawili, mnawaangaliaga, mnawachange, mnawapea food, yani kazi ya care kabisa, yani kama wanakuwa watu wa kuchungwa, yeah, cause wengine wako karibu kupass, so familia zao wako busy, so kazi yenu ni ya kuwachunga. So visitor visa iko na mambo mengi. The thing nitaanza na ukiwa na visitor visa, the only thing they want to see is you will go back. So the ties that you have, ties zenye you have, unaweza sema unachunganga mama yako, uko na family, maybe umeoa, na kama uko single unaweza sema You are a businessman, uko na tenders umefanya, unaonesha mpaka tenders. Kama unaenda April for interview, unaonesha tenders za future. Kama August you will be going to this company, unaonesha contracts zenye uko nazo ama tenders. And then pia unaonesha unaweza jilipia ticket, na hiyo sana sana huyo mwenye itategemea na mwenye ako kwa counter. Business or visitor visa inategemea na mwenye ako kwa counter on the other side. So it's the confidence that you have to sell your story. So usiende pale ukitetemeka, na pia unatumia mostly jina sir. Americans, you tell them sir or ma'am. So you like to use those terms because those ones are the ones that they like. Na unaangalia kwa macho, usikuwa unasema unamuongelesha alafu unaangalia makaratasi unatafuta kitu. No, be organized. Ukiingia pale, keep contact, keep a smile. Unajua, I've realized in America their culture is akikuongelesha umuangalie kwa macho. Si ati unaangalia kanono, no, unaangalia kwa macho, unamwangalia na una smile. Be easy, be calm, usikuwe na uoga. Yeah. Na kama haujui kizungu pia you can go with an interpreter. That's the good thing. Yeah. Unaweza enda na interpreter ukule hivyo. And then unafika on time, like not on time actually, like 15 minutes, because pale line inakuanga refu. A lot of people want to get out of Kenya. So line ni refu pale, so fika on time. Na ingawaje wanakuanga wamekuambia ati interview yako itakuwa maybe 7 ama 8, no, it's not itakuwa 8, itakuwa first come first serve. Wanakuanga tu wameandika 8 9, but hapana, ni first come first serve. So mwenye anafikanga pale wa mbele ndio utahudhuriwa wa kwanza, na inasemekananga ukiwa wa kwanza kwanza wanakuanga fresh, so it's easy to get that visa. So another secret ni kama unakuja na visiting visa na unataka kurudi, maybe umekuja for 3 weeks, visitor visa inakuanga 5 years. Wanakupeanga visitor visa ya 5 years thanks to Obama. Obama ndio alichange hiyo nini, ilikuanga kitambo unapewa za 3 months, 6 months hivyo. So ukipewa ya 6 months haimaanishi utakuja US for, I mean, ukipewa ya 5 years haimaanishi utakuja US for 5 years. Ulisema unakuja 3 weeks graduation, unaona? Kama hautaki kukaa kabisa, after hizo 3 weeks usipitishe, rudi Kenya so that ukuje tena, because watu wengine wanakuanga ulipewa ya 5 years, ukifika port of entry in the US wanakupigianga stamp ya 6, unaweza kaa US 6 months, unaona? So but most Kenyans make a mistake, wanasema ati since nimepewa ya 6 months nikae hapa US na nilikuwa nimesema 3 weeks, wacha nikae hizo 6 months zote. My friend, siku yenye utatoka hii country ukirudi utafukusiwa hapo kwa port of entry, utaona Canaan but hautaingia. So the best thing ni ukifika kama umesema 3 weeks na actually hutaki kukaa yani forever in the US, just go back in the 3 weeks, then take your time, maybe after 6 months then come back again. Usirudi mbio tena, because ukirudi mbio atakuuliza nini unarudi kufanya. Yeah, what did you see you want to do again? So make sure you at least take some time, kaa huko Kenya, and then after 6 months you can come back. Na lazima ukuwe na invite pia ya unakuja kufanya nini. But the good thing, hautaenda embassy, utakuja tu, utapanda, utabook ndege na ukuje mpaka port of entry. So now, na hapo ndio watakuulizia what are you coming to do. Ukisema if your reason is legit, yeah, utaruhusiwa. Then another thing, visitor visa, don't come with stuff to sell. Usioneshane unakuja kuuza ama kufanya any business. Kama utakuwa na we ni musician, sema vitu zote zitakuwa ni za missionary, ni pro bono, hakuna kulipwa, unalipwa, 'cause kama unalipwa lazima ufanye mataxes, na hiyo umekuja na the wrong visa, si visit, well, you're not a visitor, you've come for work. So kama unakuja kukaa US na visitor visa, kuna ujanja watu wanatumianga na una apply kitu inaitwa asylum. Asylum, within 150 days utapatiwa kitu inaitwa social. Social itakuwa walau kufanya kazi na Utaweza pia kupata driving license. Driving license ndio ID ya America, by the way, na hiyo driving license ndio inakufanyia upate jobs, upate anything, 'cause pia address yako iko hapo. So that's why address is a very important thing. Hiyo ndio ina kusolve kila kitu. So visitor visa, it's easy na there's a lot of opportunities zenye hata ukikuja hizo 3 weeks unaweza pata ka job ka chini ya maji. Kuna watu wanakujanga hapa 6 months, wanafanya uto tu jobs na wanarudi mtaani wako sawa kabisa, 'cause unakuja hapa for 6 months, unachapa hizo jobs ziko available. Unaweza kuwa nani, unajua nani, watu wanaweza ona ni job mbaya, but ikiwa mtu mmoja atakuwa anakupea ka $30 na uko na watoto maybe tano, 30 times 5, so unacheki hiyo ni kitu smart. So there is a lot of opportunities. Pia jobs, si kama Kenya ati hakuna nepotism. Like you apply for a job, if you qualify, you qualify, and in fact they don't even know you. Una apply online, kila kitu ni online. You put your profiles online, you apply everything online. Like unaweza wacha job leo, kesho apply nyingine. If you qualify, you get. Hakuna ati sijui lazima nijuane na mkubwa mgani, lazima. There is nothing like that. There is no corruption here. Like everything is straight. So if you come as a visitor, make sure you have those things, address, know who is gonna pay for your ticket. Kama ni wewe unajilipia ticket, show that you will be able to afford, because if you're coming as a tourist, they wanna realize kuna expenses nyingi, so lazima huyo mtu akuwe sawa. Usikuje ukae umesema 3 weeks, then the second week umekwama, unaanza kuambia watu nichangieni kiomoshi style. Yeah. So those are the things that they check. And then upande wa ties, yeah, unaweza onyesha pia shamba kama uko na shamba, kama uko na ploti, vitu kama hizo. Pia they ama job yako pia inaweza kukuandikia barua iseme huu mtu tumemrelease only for 3 weeks na atarudi. Na pia job yako lazima ikuwe job poa, because hauwezi kuwa unalipwa 10K na unasema ati hiyo job utarudi kufanya. That's too little. Yeah, lazima ikuwe job inakulipa maybe something good, something good. Yeah, 'cause sasa America wanaangalianga in dollars. Sasa unaona kama hata 50,000 za Kenya ni $500, so unaona bado ni kidogo. Yeah.
Okay, so per hour mnalipwa pesa ngapi huko? The least.
Ati? Sorry.
The least per hour.
Sorry, Nimekumiss kidogo.
Nauliza the least person ama the least job ukilipwa per hour unalipwa pesa ngapi?
Kama Washington ni $14, inakuanga $14. Lakini sasa ukikuja ukifanya job under chini ya hizo chini ya maji, sitakudanganya, watu hunyanyaswa, watu hunyanyaswa because sasa mtu anakuambia, anaanza kukupressure, anakuambia wewe una makaratasi, so mi ninakufanyia favor. So watu wengine, and then si unajua ile njaro tu ya Kikenya ya wewe unataka kukula more, some dosi anataka kukula more, hataki kukulipa vizuri. Kuna kuanga na hizo shida na watu wanapitianga challenge. That's why hizi ni starting tu jobs za unavumilia tu, yani ukijua tu ni your stepping stone. Na unajua sometimes unaanzianga pale hutaki kukua, lakini because ya mashida inabidi tu uanzie hapo. So sitakudanganya, hizi job za kuanza, especially ukiandikwa na watu wetu, kuna vile sometimes wanalipanga chini, but vumilia, like maybe one year, 6 months, depending na wewe na vile hizo kama social yako itatokea na your driving license, because lazima ukuwe na bidii. Utaweza kutoka hapo na uingie kwa a better job yenye unafanya si live in, 'cause live in wanakuambianga tunakupea chakula, unalala hapa kwa kitanda yetu, vitu kama hizo. So unalipwa pesa kidogo sana, duni.
Okay, sawa sawa. So guys, wenye wana watch, I can see we have so many people wako na maswali. Ask your question hapo. Nataka sasa nikuwe na click question yenye unauliza, then Jerry anatujibu hapo yeye mwenyewe. Because we have so many questions, but let's start with this. Eh? Jibu.
Ati, what if I come then?
As in kama visitor then nitoe excuse saa ya ku home sikuwa na do that oh, okay, we, yeah, hawezi fanya hivyo juu story ya Gringo Joy inaweza kuwa but, yeah, okay. So US, kukuja US as a visitor lazima one of the things zenye zinaweza kukusaidia ni kununua return ticket. Return ticket unaweza nunua return ticket alafu ucancel before 24 hours, because wanakuambianga usinunue ticket kama hujapewa visa, unajua. So unaweza nunua ticket alafu uoneshane return ticket ya kuoneshana utarudi and then we cancel before upatiwe visa, but hauwezi ambia serikali ama ati ulikosa pesa hiyo huwezi sema hivyo because walikuwa washakuambia uoneshe utaweza kurudi, utaweza kuishi US as a visitor na urudi. So hauwezi sema ati nilishindwa kujilipia ticket so sikuweza kurudi. No, that's hiyo hata utawekwa kwa deportation jela the following day, ndege ya first uko Kenya unarudishwa. Yeah, they are very strict. They are very very strict. Hi, green card unaweza apply ukiwa Middle East ama lazima nirudi Kenya? No. In fact, even visitor visa unaweza kuja na visitor visa ukiwa kama Doha, ukiwa Qatar, unaweza kuja. Unaweza kuja from any country, si lazima, and in fact it's very easy. Yeah, so green card unaweza apply from any country. Shida ni green card iko na a lot of process, like uta need police, inaitwangoje? Police certificate, ile certificate of good conduct. So ukiwa Doha unaona hauwezi apply, itabidi ukuje Kenya.
Oh.
Kuna vitu kadhaa itabidi ukam Kenya ndio uzipate. Yeah. Kama hiyo certificate of good conduct, utaneed kupata hizo machanjo cause green card iko na a lot of processes than hii ingine. Iko na processes. Unaweza tumia, you will end up using a lot, like ukicount kama uko na mtoto una need mpaka DNA, unaweza spend a lot, like inaweza fika 200,000 ukiwin green card depending na vitu zenye uko nazo. Kama uko na mtoto you need DNA. Kama uko na what else, maybe TB yako itest positive, you will need more time, na inaendelea ina increase tu hizo tu pesa na pesa zao ni nyingi pale. Nipe link ama interested please. Link ya nini? Nielezee link ya nini? Visiting visa hakuna aki niko please. Ukiandika mimi hizo ma shortcut sizifahamu.
I think anaulizia visiting visa venye anaweza pata.
Oh, visiting visa. Visiting visa ni nimekuambia kuna njia kama uko na mtu huku ako na graduation, ako na birthday, ako na harusi, ako na mazishi, watu kuja mazishi, watu hupewa na watu hunyimwa bado. Wanaweza pea maybe watu kama 10 kwa family ama 5 depending na uzito wanaona. Yeah. Watching from Athens, Ohio State. Ah, karibu sana, karibu sana, karibu sana. How much money do you need to have to show them if you want to go there as a maybe lazima ukuwe na kitu kama uone sometimes wanasemanga no papers, no papers, but lazima uoneshane uko na uwezo ya kitu kama 20,000 US dollars. Hiyo ni kama over 2 million.
As a visitor?
No, they will not ask you at exactly, because let me tell you, visitor visa, everything unakuanga umeshaandika hapo, unakuanga umeandika what job you do, cause ile DS 160 iko na pages kama 10 ama 15 or so. They scrutinize you, my friend, they scrutinize you, every little detail of yours they know. So whatever you write there is what they go with. So pale kwa nini hawataki any paper? Cause already they have what you wrote. Ulisema unafanya job gani, ulisema unalipwa how much, maybe uliandika you annually ama per month you are paid maybe let's say $400, 40,000 za Kenya. So unaona huyo mtu anaona 40,000 ni pesa kidogo sana. Huyu mtu akienda US atapata opportunities nyingi, atahepa. Unaona? So they already know you inside out. Ukikuja pale kwa counter they will ask you even maybe how wanakuuliza swali kama hata swali ija relate na embassy, wanaweza kakuuliza hiyo nguo ulinunua wapi? How much was it? Yani for real, huyo mtu Mi, I'll tell you for a fact, nimenyimwa visa three times. Nilinyimwa visa three times. The first time tulienda nilikuwa msanii, nilisema nilikuwa msanii. By the way, kama unajua mziki ya Daddy Owen Vanity, hiyo saxophone mimi hucheza sax, mimi ndo nilicheza hiyo sax. So tulienda pale kama wasanii na huyo mtu akaniuliza, aliniuliza maswali zingine hata si, like aliniuliza hiyo tai ulinunua wapi? Ati jamaa mwingine tulikuwa naye alinyimwa visa, aliulizwa, "Have you ever been outside Kenya?" Akasema no. Akasema, "You've not been in any country?" No. Akasema, "Have you been to Masai Mara?" No. First of all, go to Masai Mara. Those guys, zile swali zenye ni lazima utaulizwa: where are you going? Why are you going? Who is gonna pay for your ticket? Where will you stay? Sasa where will you stay, usiseme ati Nairobi. No, Nairobi ni city. So utasema hiyo address yenye huyo mtu mwenye amekuinvite amekupatia, na hiyo address inakuanga refu, lazima umake sure umeisema vi correct because ulishaiandika, by the way, ulishaiandika ukifile, so lazima useme exactly vile uliandika, yeah.
So una memorize ama unaweza soma tu kwa karatasi?
But by the way, unaweza soma. By the way, nilirealize wako very strict. You can say I'm going, you can write small notes. Unaweza soma, by the way. They are not strict. It's only that the confidence that you sell, because already vitu zote umeshaandika na umeandika vitu mob sana, because pale kwa kufile inakuanga a lot, na usicontradict information, like usiseme unaenda fourth na kwa nini pale ulikuwa umeandika unaenda 21st. Unaona, watakuuliza. Hiyo ni fail already, hiyo ni fail kwa sababu umejicontradict. Usiseme ati ni wewe unajilipia na pale ulikuwa umeandika unalipiwa. So kwanza, especially ukisema unajilipia, you really have to have a good job. You have to have the money to do so. Na usihare, unacheki? Isikuwe pesa yenye yote yenye uko nayo ni ya ticket. Because
Sasa kama watu wanajiuliza kama wewe ulienda huko through green card ama visiting?
Mimi nilikuja mara ya kwanza, nilikuja mara ya kwanza through visiting, lakini as I've told you, nilinyimwa thrice. 2010 I applied two times, then 2016 I applied once na nikanyimwa, but then 2016 nikareapply tena nikapata hiyo visiting visa. Mimi nimeoa wa huku, mzungu wa huku, so hiyo ndo nili apply nikiwa Kenya, nili apply green card nikiwa Kenya, but green card yangu ni tofauti, inaitwa spousal visa. Spousal visa, eventually unapewa green card. Green card inamaanisha tu you become a resident.
Oh, No, umeoa mzungu?
Yeah.
Oh, na sasa sio ndio watu wengi wanataka hapa, si watafutie.
Sasa bro, siku hizi ni vile, let me tell you, sisi wa Kenya tunakuwa tumejaribia vitu mob, tunapenda uongo na ukora, but there is a very legit way ya kupata walami, ni online, because these people are legit. Yani mzungu akisema amekupenda, amekupenda, hata nini happen, yani wewe ndio utaweza mtoka, si yeye, cause hawajui uongo, hawajui. Unaona ile ati niko karibu kufika na hujaamka kwa kitanda, hiyo wajui vitu kama hizo, yani ukora, yani wajui. So kuna online na dating, na there is legit ones like Christians, like na unajua Christian wa huku hawajui uongo. Hata anyway, si Christians peke yake, watu wazungu wengi wajui. Kuna wakora wakora, siwezi kataa, but wengi
But Christians wa Kenya si ndio waongo kabisa?
Sasa ndio nasema my point yenye na drive ni if you want somebody from online, you have to be that person as well, si ndio? Yeah, because hawezi tafuta mtu legit na wewe si legit. Yeah. So lakini online, cause mimi nakuanga MC huku na harusi nyingi zenye nimeenda watu walipatana online, but pia watu wengine wanatakanga mlami kwa sababu tu ya mapepa, unaona? Na akiweza jua pia inaweza enda mbaya kwako because wanaweza kustrip hizo vitu, wakisema ulikuwa unamuoa tu kwa sababu ya hiyo nini, so ulimtumia. Sometimes wanaweza kuwa crazy na inaweza kakupeleka mbio sana. But anyway, hiyo njia iko, ingia online, online dating ziko.
Christian, kawe ni Christian, kuna utapata ma Christians huko wako legit. Lakini nilipatana na mzungu fulani huku akaniambia alipatana na Mnigerian fulani. Hey, huo Mnigeria alimcall kila kitu, alimcon kila kitu na Walimove walipatana online.
Akamkona.
Huo Mnigeria wakaenda naye mpaka Nigeria. Kuingia Nigeria wakaishi na yeye, lakini huyu jamaa alikuwa na madem kaa watano na huyu
Oh, alikuwa na wife wengi kama unajua hata mi niko na 12 wives.
Boss, for real? Where how do you manage?
Yes. Kwa nini? Hakuna shida.
Iko sawa hapo, ni sawa, lakini kama Solomon alikuwa na over 1000 iko sawa.
Thank you. Thank you very much. Hiyo ndio nilikuwa nataka usome. Na hiyo ni the wisdom of God.
Hiyo ni hekima ambayo ipeani na mtu mwingine. So yeah, as I was saying, online platform ni legit.
So hiyo hiyo online si utapea watu hiyo link ya a genuine one. Maybe after tukimalizia.
But by the way, ni apps. Enda kwa simu yako, tafuta Christian apply online dating. Ingia kwa moja, weka profile yako hapo na vitu kama hizo. Unaingia ikikubo, unaitoa, unaweka, unatafuta ingine. So si lazima hata nikuambie ni gani. You can try them for yourself because I haven't. Yeah. Kuna nyingi unajua, na kuna zingine ziko zinafanya US na haziwezi fanya Kenya. So I can't tell you which is which. So you try for yourselves. Enda kwa your app, on your app, download and then uone which one works. Na be that genuine person because tena shida yenye iko ni lazima ndio upate mtu wa online na ukiwa Kenya lazima ikuwe ni msee they are really in love, because itabidi yeye ndio akuje because wewe huwezi kuja, itabidi yeye ndio akuje. So inabidi ukuwe legit ndio mwenyewe akuje, because once it's not once you have somebody, maybe umepata amekuwa sa fiance, you can apply fiance visa. Fiance visa also ni expensive, ni expensive because number one, lazima akufailie. Akisha kufailia hiyo ni kama 57,000 kufile peke yake. Then your akisha file ikubalike, and before ikubalike they check a lot of things. Nakwambia mpaka SMS zenyu mnapiganga screenshot muwatumie. Like yeah, for a long time. Like akikuuliza, for example, ukisema mmejuana 4 years, atataka SMS za kuanzia 4 years ago. So kuna wengine wanaendanga na kitabu inatoshana hivi because interview ya fiance na ya spouse hazifanyiwangi pale kwa counter kama ile ya kwa bank. Hiyo unaendanga kwa room mnakaa nao. So that one is longer. Yeah. So and it's more tedious and the process is longer. So na then the amount is longer because akishakuwa failia haya umekubalika, sasa ndio unapata ruhusa ya kufanya hizo test. Hizo test ni za kila mtu yoyote mwenye amepata green, mwenye anahitaji kupata kukuwa residence in America. So hizo ma test za TB, za nini, chest x-ray, HIV wanaangaliaga. HIV unaweza kuja US, but syphilis wanasemanga no, hauwezi kuja US. Na sasa sijui kama maybe wanaweza add COVID for now because sasa unajua hii ni a new flu, so they might add COVID test. Yeah. So once
Kunaye anauliza hapa umesema uko state gani?
Mimi niko Washington. Washington, watu confuse Washington, kuna Washington State na kuna Washington DC, District of Columbia. That's a city. Embassy ya Kenya iko kule Washington DC. Mimi niko Washington State, iko karibu na Canada, ukicheki kwa map. Yeah, by the way, anza kuangalia kama una plan kukuja US, anza kupenda map ya US, anza kuangalianga Washington iko wapi, New York iko wapi, so that you may familiarize with the state. So I was saying fiance visa, akisha apply and then upate hiyo visa. By the way, hiyo inakuanga guaranteed once relationship yenyu imeangaliwa na wakaona ni ya ukweli, Wanakupea date ya visa sasa. Date ya visa ukishapata, wanakuambianga within 90 days you have to get married in the US. So lazima mkuje huku within 90 days muoane. Yeah. And then also kuna, are Kenyan degrees valid in the US? Lazima ufanye certifications. Yeah, sidhani kama degree ya Kenya huku hivi unaweza pata job nayo. Lazima ufanye certifications za huku. Americans wanajipenda, so their certification is totally different. Like unapata wase wengine walikuwa nurse Kenya, walikuwa madoc Kenya, wanaanzanga tu na hizo job za care. Hizo ndo start entry nyingi za Wakenya wanaanzanga entry za care, zinaitwanga CNA, certified nurse assistant. Yeah.
Kuna swali ingine hapo. I think $14 ni per hour. How many hours is one supposed to work?
So Kenya, sorry, si Kenya. US is 24 economy. Na $14 is on the lower side. Like inabidi ufanye double, ufanye 8 hours, then huku job shifts ni 8 hours. Inabidi ufanye two times, two shifts ndio uweze kujikimu, because for instance, wacha tupige hii hesabu mbio. One bedroom huku America, maybe ina depend na area yenye uko, but maybe for example ni 1000 ama 1200 one bedroom. No, 1200 hiyo ni 120K. Okay? Na kuna mita zingine zenye unaweza pata cheaper, maybe 800, 700, but nazo hizo security za huko unapata maybe machine, washing machine haiko. Unaona, inabidi muende place moja watu wote. Hizo zinakuanga challenges kama uko na family, because hutaki kukuwa unaoshea vitu zako pali kila mtu anaoshea. Okay, tukiwa Kenya unaweza sema, "Ah, si tunaosheanga kwa mtoni," but huku life ni tofauti, so kuna wengine wata prefer hiyo na wengine hawata prefer. So kuna transport ya gas, kuna food. So unapata average poa yenye msee anafaa ku earn ni maybe ukipata maybe between 150 to 200 per day dollars. That's something good. So because 200 times 30, so unapata ni 6K. So 6K utumie matumizi maybe zikuwe maybe 3500 ama 4000, utakuwa na ka 2K kakubank kakuweka. Now kuna kitu
Kwani mnafanya kazi 30 days? I think mnafanya less ama?
Watu uchapa job bana huku, bro, because
Hata Saturday na Sundays.
Huku watu uchapa ati, sorry, sijakusikia hiyo swali.
Saturday and Sundays.
Ah, huku watu wajui. In fact church watu wanatoka kama wamekimbia job because tunaitanga masaa. Masaa huku ina count. Like hakuna time ya kurelax. Masaa ina count. So inabidi ukishachapa hizo 8 hours unaongeza 8 hours zingine, so inakuwa 16 hours. Na sasa kama uko live in, watu wanafanyanga live in hiyo ya kukaa, sorry, 24 hours, si kwa sababu wanalipwa pesa mob, because for instance unapata mtu analipwa, ako live in, analipwa $100 or less, kwa sababu mtu mwenye maybe mwenye amekuandika na kuambia na kulipa na kupea food na kupea place ya kulala, so maybe hiyo $100 per day anakukata na kupea 90 per day. So unaona huyo mtu, okay, anakaa ako na pesa but si pesa nyingi, though alipii mahali pa kulala. That's why wanatakanga kutoka live in mbio ndio wakuwe wanapata hizo rates zisonge mbele, utoke kwa $14 ukuje maybe 19 ama 20 ama 20 na depending na your experience. Experience huku ina matter, but the good thing with US is that you are paid to earn your experience. Unajua Kenya unaambiwa I need five experience na umetoka shule, utatoa hii experience wapi? So US unaweza unalipwa hata ukitoka shule. In fact watoto wa high school wanafanyanga job, wanafanya huku kwa McDonald's. Yaani mtoto wa high school anaendesha gari na amejinunulia because hiyo experience hauwezi pata mpaka mtu akuandike. Na sasa hauwezi, Kenya wanasemanga inaitwa ngojo ile yenye umetoka high school, I mean campus, unaenda kufanya kwa mtu kazi na akulipi, internship. Huku hakuna hiyo jina, hiyo jina hakuna.
Ni job. Ukiingia job, unaingia job, utakuwa unalipwa ile minimum wage because of your experience. Then ukiendelea kupata experience unaendelea kuongezwa. Na hizi job za CNA hizo za care unapata msee mwingine analipwa $25. Ukipata ile kuna ile tunaitanga one on one, one on one, hata kuna msee maybe kulingana na experience unalipwa $30 per hour. Hiyo ni pesa poa sana, yeah. Na other opportunities zenye ziko ni kama watu wenye wataki kwenda care, kuna jobs za most people wanafanya ni delivery. Na pia delivery unaweza anza kaa driver na uanze kukuwa na hizo matrucks. Trucks kuna za within the state na kuna za interstate. Interstate zinalipa more, na in the state hizo ni poa kama uko na family, because sasa unajua hautaki US, a lot of people may lose their family because sasa ukichapa job sana kuna mtu anaangalia wife yako, so hautaki uchape jobs hautaki na watu wengi wanakuanga so like into work, wanasahau mambo ya family, na hapo ndio watoto wanapotea because sasa watoto hawana mtu wa kuwalea. Because unajua Kenya tunachapanga job jioni, unajua uko job, I'm sorry, unachapa job asubuhi, saa 1 uko home. Unaona US si hivyo. Watu wengine job zao ni usiku, wanaingianga shift za usiku maybe, na wana prefer kama uko na mtoto, so that mchana ukue na watoto, unawapeleka shule, unawapeleka activities zenye wako nazo. But now unaona pia upati usingizi, unaona. But usingizi ni kitu watu wamesacrifice huku. Unapata mtu analalanga 2 hours, 3 hours. Kuna interview nilifanya hapo, kijana mwingine anafanyanga food delivery. Kuna hizo nimesema kuna delivery ya hizi goods za kawaida, na unaweza anza as a delivery truck driver na upate unakuwa na your company. Now kuna saa hii yenye nimeongelelea sasa, hii inaitwa kama DoorDash, hiyo ni ya kudeliver food. So watu wengi wanakuanga na job zao za kawaida. Kama ukishatoka job ya tuseme unaingia 6 to 2, hiyo ni 8 hours. Sasa after hiyo unaweza chapa saa side hustle, sasa ni hiyo kudeliver food. Unakuwa na gari yako, una deliver food. Huyo mtu mwenye yani it's very easy. Huyo mtu mwenye anaitisha food, yeye ndio amesha order kwa hoteli, sasa kwa restaurant. So unaenda na kadi, ukisha swipe tu kadi inakupea hiyo food. Unachukua hiyo food unampelekea huyo mtu, unakimbilia, unaweza end up umepata kaso kako hapo hivyo within ku deliver hiyo food. Na pia job ingine ya delivery pia, ya yenye unaweza jiandika ni inaitwa ride share. Ride share ni ile kitu kama Lyft ama Uber. Uber kuna watu wanafanya full time na kuna watu wanaingishanga 600 per day, 300 depending na siku vile inafanana. So those are jobs, but now Uber hauwezi ingia in the first year because you need experience. Because even just the driving test here in America, hiyo watu wengi ufail. You fail like few times because they are very specific. Unaenda kwa computer, hakuna ati, unajua mi driving ya Kenya nilienda driving pale Karen, kuingia hata sikuendesha gari, niliendesha because we were like 500 people. Niliendesha kutoka hapa mpaka like few meters, hata ikufika maybe 30 meters, 20 meters. Niliendesha kitu kaa 20 meters, akani shuka shuka shuka, uko sawa. Unaona huku hapana, you go for a driving test, my friend. Unaoneshwa reverse, lazima ufanye reverse vile inafaa, ikuwe 12 inch away from the curb, na hiyo ni kitu lazima huyo mtu atashuka angalie kama uko sawa. Kama ni kwa mteremko, ushuke tires zikiangalia hii side ingine, kwa sababu ndio isiteremke, unajua imeshikwa na curb. So they are very very strict, na unafanyanga kwanza written kwa computer. Ukimaliza hapo unajua kama umefail ama hujafail. Lazima upate 80%. 80% ni 32 over 40. So the US challenge is for you to go to your next level, there is always exams. There is always exam and continuing exams. Like kama umeingia CNA, unafaa ufanye 12 hours in one year za ndio uendanishe na the culture that is happening. Kama sasa kuna COVID, what do you do when there is COVID? You know, COVID is a new thing. Maybe si kitu yenye mlisoma mkiwa. So you renew, you renew, you have to do the continuing exams all the times. Mimi ni askari and I have the green card. Should I resign before going to the interview? And if I go for, Should I tell the consular that I am okay. Ume win green card ukiwa Kenya?
Mm, amewin.
'Cause naona na wewe ni askari Kenya ama?
Na yeye ni askari. Sasa nauliza a resign before aende interview ama aende tu then amwambie ni police.
Inategemea ako kwa process gani. One thing, green card ukishinda sidhani kama unaweza nyimwa. Utaweza nyimwa tu kama hauna place ya kukaa na hautanyimwa, watakuambia green card because ni umewin, it's your right. They will tell you green card inakuwa na second chances, wanakuambianga enda utafute mtu wa kukaa pali pa kukaa, alafu utakuja tuta. Yani green card unakuanga elite kidogo, yani they take you with, si kama visitor. Visitor ni ukimiss kitu umemiss, hiyo umeishia 20,000 yako imeishia hapo. Na by the way, something I didn't mention, green card, I mean sorry, visitor visa unalipanga ile ya kwanza, fee ya kwanza sijui kama ni 16,000 something, then lazima ukuwe na 5000 ukienda interview, ndio ukishinda, ukipewa hiyo interview, ukipewa hiyo visitor visa, you pay at that time for your visa. Visa is 5K.
5,000 Kenya shillings ama?
Yes.
Oh, yeah, ni sawa.
Yeah.
So alafu nauliza hapo mtu akikuja huko kuna hoteli?
So Hotel, how can I find a cheap place? Yeah, there is a lot. So in fact, kama unakuja vitu kama seminar, lazima ulipe some cheap hotels hii hapa ndio uoneshane pale unakuja kulala hizo 4 days ama 5 days ama 2 weeks. So na the good thing with America, you can pay something and within 24 hours unini ucancel na pesa yako yote inarudi. So unalipa hizo 2 weeks ndio uoneshe I'll be sleeping here. Pia unaweza lipa ticket ya ndege na ucancel ndio uoneshe I have a return ticket, so usiendi kukaa US. Unaona? Yeah. But usinunue, it's advisable don't buy a ticket before you get your visa because utaenda hasara. Because it's the hapo kwa visa ndio inategemea. Hapo kwa visa ndio inategemea. $14 per hour. You mean you can't work for 10 hours? $14 is on the lower side. Kuna watu wanapatanga it's the entry, hiyo ni entry level. Na other states it might be lesser, other states it might be high, but kama other states ni high inamaanisha pia expenses ziko juu. So that's why una need that's why unaonanga US watu wengi wanarudi shule ama unajifungulia kampuni because hiyo $14 is too little. Itabidi ufanye kazi sana na unataka ufanye kazi less na upate more, cause US unaweza ukiwa juu kama doctors unaweza pata unalipwa $100 per hour, you understand? So si ati 14 dollars ndio the only one unaweza lipwa, no. It depends with your what's your career. Doctors wanalipwa more, nurses wanalipwa $50 per hour. So you in a mean you work less, you work less, yeah. And if you have a family, the better for you. What about the tourist visa? Kindly, can you tell us a little about tourist visa, because I'm in the process ya kuapply but I'm not so sure about it. Okay, tourist visa, kuna tourist visa unaweza pata for these reasons. Either unakuja kutour US, like, but hiyo lazima ukuwa umeenda other places. Like huwezi sema US is your first country to come, hii itakuwa very challenging. Lazima ukuwa umeenda Dubai. By the way, try Dubai. Dubai unaweza chukua Bonfire Adventures. I did mine, my first trip before nikuja US nilikuwa nimetembea. I had gone to other countries na one of them ni Dubai. Dubai is a very easy country. In fact, hata you don't need to go to their embassy. Ukilipa watu kama Bonfire, sorry kama ni advertisement, but ukilipa hao watu kama hao, they are very cheap. Unawalipa, they actually do your whole trip. Wanafanya your whole trip, unaenda kama ni Dubai for 4 days, wewe hata hoteli, place ya kukula ni yao wamefanya, mpaka wako na hizo ma Dubai deserts ya hizo trip. So try people like that because it's given. Ukishalipa bora kuna pesa, ukisha na uhitaji hata pesa extra, hiyo yenye umelipa Ndio utafanya hiyo trip na umalize na ndege ya kulipa, ya kukuja washalipa to and fro. So try such places, Dubai, try toka nje ya country kama una plan kukuja as a visit, as a tourist, because tourist watakuuliza, "Which other country have you gone?" Useme hakuna. Ai, sasa hapo wewe you are not a tourist. Yeah. So try other countries before US because US is hard. And then if you are coming kwa hizi other reasons kama za mazishi, graduation, birthdays, harusi. Harusi pia watu wengi wamekuja hapa kwa sababu ya harusi. Wanapeananga for family members, cousins. Na ukisikia msee ako na harusi, watu wengine ujanja, wacha nikupee ujanja moja, ni kuna watu wanakujanga harusi huku na hajui hata huyo mwenye alifanya harusi. Ni mwenye harusi alimpea, wengine wanaitishanga kakitu, utanipea kakitu, ama wengine tu wanapeananga because they want to help Kenyans to migrate here to the US. So hiyo ya harusi watu wengi wameshajaribu, but ni bahati nasibu. So it's the confidence that you sell and you show that you will come back, even hata kama hautaki kukam, lakini lazima uoneshane utarudi. Kama umeoa, it's advantageous to you because unasema, "I have a family, I have a young family here, lazima nikuje back niwaone." Yeah. So another challenge is watu wengi walikam huku wakidhani watarudi, then hawakurudi, wakaacha familia zao huku. Sasa inabidi umove on, so inabidi familia yako, yeah, because umekaa hapa 10 years, huwezi rudi, hauwezi rudi, hata mama yako apass, hauwezi toka hii country. Bora umeapply asylum, because it takes time. Inaweza take 20 years hujawahi pata hii kitu. Umepata nini, social security, umepata driving license, so una work, unaona, but haujapata green card ya kukuwezesha kutravel, you understand, kutoka nje ya hii country. So it becomes a very big challenge. That's why unaonanga watu Kenya, their mom, their family, close family wamepass, lakini you cannot come because you uliseek asylum. Ukiseek asylum inamaanisha ile country ulikuanga kwa shida, huwezi rudi. Ukirudi ni hivyo. Yeah, hutaki kuharibu hiyo place. So ni address of house where you live, waambie sio PO. Oh, yeah. Address is not PO box, it's where you live. Na hiyo address ni iko na namba fulani, iko na street, iko na apartment, jina ya hiyo apartment, na iko na what else? City, iko na city, alafu iko na code of that city, because cities zinaendanishanga na code. So unaweza sema city lakini hauwezi sema bila code. Lazima useme code because code is very important. How can I get a job if I have a passport or visa, and how can I be aware that the job is safe? For you to get a job when you're outside America, you have to be an expatriate. Expatriate means what? Expatriate means that huku America hakuna mwenye anaweza fanya hiyo job, ni wewe tu ndio unaweza fanya. So you realize kama wewe ni nurse, how many nurses do we have here? So unless pia ukue top community like US inakuanga very, it has a lot of programs. Iko na programs za professionals. Kama we ni, unaona sasa kama musicians wale wa tight wa tight, there used to be a very dangerous, let me call him dangerous pianist in Kenya. Huyo alipatiwa visa, sitamtaja because yeah, alipatiwa visa, alipatiwa akuje US because they realized this is a very great talent. Athletes pia wanapewangwa hiyo chance ya kukuja US kwa sababu they are super talented. Yani if you're super talented either in athletes, either in like kama maybe doctor fulani mwenye niliona sijui amefanya vitu zile serious, maybe kugawanisha mapacha, vitu kama hizo. US wanatakanga kupoach watu kama hao. So for you to be employed like when you're outside America, you really have to have a higher side of your, yani we si starter, we si beginner. Yeah, but ukiwa huku you can be employed for any other job, bora uko huku. Yeah, but not outside Kenya. So kama huyu jamaa amesema ako na visa, yeah, come here, then apply for your jobs from here, not when you're in Kenya.
Because when you're in Kenya you need to be an expatriate. Expatriate ni mtu ako very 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 high qualified, high qualifications, si tu mtu hivi hivi. Yeah. Mutembei, please do me a favor and connect me, God willing. God bless you. I have everything, good conduct, passport, yellow fever card, etc. So if you have all those things, that one si ati kumaanisha unaweza kuja US. Ndio ukuja US lazima ukuwe na invitation. Either you have an invitation or you're coming for a tour. A tour, it means you've already toured other countries. US can never be your first country. Make sure if you are a tourist, unaona? Tourist, nasema tourist, si invite hizi zingine za mazishi za nini. Na mazishi pia kitu ingine inafanyanga watu wa lose is because maybe mazishi iko 2 weeks na US embassy pale Nairobi ndio the only one I think in East Africa. So watu kutoka Uganda, watu kutoka Tanzania wanakujanga hapo. So it's very busy. So mazishi inaweza kuwa in 2 weeks na maybe your interview ya visa iko in 1 month. So hapo inafanyanga umiss because sasa ukienda embassy wanakuambia sasa si mazishi ilisha happen, sasa utaenda kufanya nini? So unless upate hiyo interview within that short period of time na ni emergency. So hizo zinaitwangwa emergency. So kuna wengine wana missingi because they didn't get a date to go to the embassy. Yeah.
So huyu utamualika kuja akiwa visitor maybe. And then atatuambia.
Huyo Mam Talia. Yeah. Mam Talia, tutaangalia mambo yako. Online dating websites, it's not websites, it's applications, apps. Enda kwa simu yako, enda kwa simu yako, tafuta tu maybe Christian, because Christian at least ndio legit. Mimi vile naona, mimi how I can advise you. Yeah. Yeah, Joseph K. Terer, thank you so much. Don't resign until you get that. Don't buy a ticket. Don't resign your job. Don't sell your land. Don't do anything mpaka upate your visa, because ni bahati nasibu. I will tell you for a fact, it's ni bahati nasibu. Yeah. May want a hobby. My friend. Yeah. Go to those sites, you will find there's variety. There's variety. I'll tell you for a fact, there's variety. Mutembei, ndakuhoji one of these days uniambie how. So mwajengea nyumba kila mtu.
Yes.
Wewe ni governor, ni governor.
Ni kujaribu, ni kujaribu.
Aya, kuna huyu jamaa amesema kuna huyu jamaa amesema ati any dating.
Huyu ananiuliza niliona lini?
Nimesema some of the applications, hizo dating site hapa US maybe haziwork Kenya, unaona, maybe unahitaji social security, maybe unahitaji address na vitu kama hizo.
Mm.
So just Google uone ni gani ziko within Nairobi, unaona, because mimi naweza kukwambia yenye iko hapa, naweza kama kuna eHarmony unaweza check, but sijui kama ina work Kenya because you know the information you put in Kenya and the US is quite different. Yeah. Wainaina brother, nitafutie. Yeah, unajua sasa sijui unataka mgani. Eh? Yeah. Can I use truck license of Dubai to work in the US? No, no, it has to be. One thing I can tell you is for driving, not for commercial purposes, I think you can drive with a Dubai license here. Because even Kenyan, like ile ya red, mimi niliendesha nayo for some time huku inatumika. It's not a must you apply for an international driving license. You can come with the red. Ile sijui kama walichange by the way. Niliwachilia wakitaka kuchange.
Ah, ni red.
Ni red, yeah.
Oh.
Hiyo ya red inaweza tumika hapa US. So you can come with that. Kama uko na umeendesha for 5 years Kenya, you can come and drive here you in the US as you wait to get your driving license hii ya huku Marekani. Yeah, as I told you, Kenyan degrees, unless you do certifications, you have to do certifications. Yeah.
Yes, for CDL, that's commercial driving. So as I told you, commercial driving, you cannot be allowed here. In fact, you do a lot of things for commercial driving. They check your physical test. They check a lot of things, and you do. In fact, you go for a different class, like for months. Kama uko na ile driving license ya kawaida for CDL, that's commercial driving. You have to go for another driving test, which is it's more like strictly done. So huko kuna mambo ya kuunda phones na laptops juu niko na hiyo experience. So I will tell you, job kama hizo, anything you do in the US lazima uende shule, lazima ukuwe na certification. Si kama ile nadhania kwa kichwa yangu mi naweza kuwa fundi wa laptop naanza kutengeneza ma laptop. No, lazima ukuwe na certification ya, yani huku my friend, exams ni ndio kila kitu. Ndio uende the next step, lazima ufanye exam ukuwe na license. So hata hizo ma laptop lazima ukuwe na license ya kufanyia hiyo kazi, na ndio upate hiyo license lazima ufanye a certain exam, sijui ni gani. You can go Google. There's something you have to do ndio kuwe na hizo, because hata kama for example hizo adult homes, ndio kuwa na hiyo adult home, you go for a class for 3 months ukuwe na certification, then nyumba yako lazima ipass, nyumba yako lazima uirenovate ndio ipass the classification ya kukua a home. So there's a lot to be done na US wanatambua sana makaratasi, like you have to qualify, so you have to go either to do a class or to do an exam for it. Hata kuuza nyumba peke yake hauwezi tu uanza kuuza nyumba hivyo hivyo, lazima uende kwa class ukuwe professional realtor ndio uanze kuuza. So kuna hizo ma state board exams lazima uzifanye, iko state exam for anything. So lazima uzifanye na ziko na standards, lazima uipite ndio ukuwe either CDL driver or anything. Hata kama a Uber driver lazima ufanye exams. Imagine Uber driver peke yake lazima uchape exam. Yeah. The only enye ufanye exam ni hiyo ya DoorDash. DoorDash ni hiyo ya kufanya kupeleka food, which a lot of Kenyans they are doing it as a part-time job, na wengine wanafanya full time. There is a boy nili interview kwa my YouTube. Go to my YouTube channel, GerrIwainaina. There is a boy I interviewed him, alimaliza high school akaingia DoorDash full time. Anafanyanga full time. He sleeps only for 4 hours. Yeah. Anachapanga asubuhi, usiku saa 10 ndio anaenda kulala. So go watch some of those interviews. Alafu nimepiga mastori mingi za Wakenya wenye wako Marekani and I will keep doing it. Yeah, so go to my YouTube channel and you will see some of those stories.
Yes, guys, YouTube channel ya Gerry ni GerrIwainaina.
Yeah.
Acha niwaonyeshe hiyo kitu ndio hiyo kwa hiyo jina yake hapo.
Yeah. Alafu pia nimeanza kuinterview watu. Juzi nimeinterview mtu wa kutoka Dubai pia. So nimeinterview pia wa kutoka Canada. So tuko na ya UK. UK is coming up na France. Yeah. So because it's not just US that is green. There's other countries that are green. The only challenge with Scandinavian countries, hizo ni kama sasa hizo za Europe, ni you have to have 1 year, lazima urudi shule ya kusoma hiyo lugha ya huko. Yeah. Lazima kama France lazima ukuwe fluent in French. Kama ni Germany lazima ukuwe unajua Kijerumani. So hiyo ndio inakuanga the only challenge, but they are very nice countries. Kuna Wakenya wako huko, so it's not just a US. That's why nimeona ni poa nianze kuletanga people from different countries, because it's not just US that is good, but US is very good. I can tell you for a fact. You don't need to know any language. There's a lot of Kenyans on the ground. Wewe unakuja kesho yake ushaingia masaa. Is there anyone who has used these methods to come? Yeah, there's only these methods to use to come. Or which method are you asking? Because a lot of Kenyans are coming to the US. Mostly, I'll tell you, mostly weddings, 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 weddings. Alafu funerals, funerals pia, but unajua sasa funerals si kama weddings zina happening every Saturday, every Saturday. So hizo ndio zinaletanga watu wengi, hata kama ni watano kwa hii wedding, watano kwa hii wedding, na unapatanga kuna wedding kama maybe tatu kwa Saturday moja, na hii ni state tu yenye niko, kuna state 52 states, so there's a lot.
What about transportation? Transportation to where or to what? Ukiwa Gulf unaambiwa kupata visiting visa ni ngumu. Yeah, inaweza kuwa hard because sasa for instance unahitaji hizo nimekuambia certificate ya serikali ya Kenya ile good conduct. Good conduct huwezi pata ukiwa outside Kenya. Sidhani Kenya tuko na hizo services. US has a lot of services online. You can apply anything online and find it. But Kenya, kama for instance, ukikuja huku passport yako ipotee. My wife alikuanga Europe, passport yake ikapotea akiwa Europe. Alienda tu kwa embassy ya huko na aka-apply na akapewa the same day passport ya kutravel. So Kenya we are still lagging behind. So sidhani in all those, kama sasa hapa hivi Kenya we only have one embassy na we have 52 country, 52 states. Unajua embassy ya Kenya iko place kama Kenya na South Africa. Sasa mimi passport yangu expire, siwezi enda huko because it's too far. Yeah. So hata tunaomba serikali sasa ya Kenya ifungue another embassy hapa ama consular services ndio tuweze kukuwa tuna apply because we have a lot of Kenyans, we have a big number here in Seattle, Washington. So tukue na urahisi wa ku na kuna wengine wako Canada. Imagine mtu akiwa Canada lazima aende Washington DC kuchukua kama ni ku renew passport. That's very far. It's like Kenya and South Africa. Yeah. So you cannot book an air ticket to just go renew your passport. Na tena ile service ya Kenya ni ile tu ya kawaida. Unaenda huko hujui kama utamaliziwa, so una have ku book another a hotel maybe ulale huko, unaenda kutumia like 3 days ukifanya shughuli yenye ungefanya online na umalize. You see, that's why Kenya tuna even as we elect our leaders, let's think about people who can help us because it's not just ukitembea tembea huku nje unaona tuko nyuma bana, na we need to really think about leaders who can think about us. Unajua pale kiongozi wanakuanga tu wanajifikiria. So please, Kenyans, let's think about leaders who can help us because when you travel you realize we are so behind. We are so behind in many areas, in many, many, many areas. Yeah. Niko Dubai nataka kuapply visit visa in case ni faulu. Can I change visit visa to work visa? So what happens is there's a lot of people, me at I personally have interacted with people who have come from Dubai to America. In Dubai you call it visit visa. I mean we call it work visa, but hapa chenye na happeningi ni hiyo yenye nimekushow. Once you get here una apply kitu inaitwa asylum. Before asylum unasema okay, wacha niwapee tu ujanja vile iko. What happens is watu wanaandika story, maybe huwezi rudi country yako, kuna shida, maybe kuna militia group wanakutafuta. Hizo ndio story watu wanaandikanga, alafu sasa it's the work of the US government to look if it's legit or not. Alafu sasa ukishapata social na social una work, you can work any job, you can work any job. Yeah. Kuna hotel or yeah. Huku BNB ziko, hotel ziko, kuna mpaka anything. You can rent a car, you can do anything in America. And what happens in America is the country of credit card. So with a credit card you can afford anything. You can, that's why unaonanga watu wenye wako huku wanaishi large. Wengine ni kwa sababu kuna credit poa. Ukiwa na credit poa you can drive even a 2021 car. You can live in your best house, you bora uko na credit poa. So in America you become equal. You become equal. Like chenye doctor anaweza afford ndio chenye mtu wa chini anaweza afford. Kazi kama za kufyeka hizi ziko na pesa sana because those manual jobs kama za mjengo, za electrician ziko na do sana, but lazima ufanye certification so that hizo jobs zenye tunadharau dharau kama za kunini, za kuchonga chonga manyasi huku, landscaping, you know, America they like their place to be beautiful. Si kama Kenya ukinunua ploti unajenga tu vile iko, kama ina mamawe zinabaki hivyo. No, huku kuna watu wanaitwa landscapers, they make this place so beautiful. Yani nyasi wananyonga, wanakata cut ni kama kichwa. Yeah, inakuwa smooth, inakuwa I have one Kenyan in France, I will be interviewing them. Anafanyanga hiyo kazi ya landscaping. They do a beautiful job, but you have to go to class. You have to go to class about it so that uqualify, yani ukuwe unajua, usiseme tu ati mimi nafyekanga na unatumia the wrong, because huku machineries ziko mob. So si ati sidhani watumiangi ikifyekia hivi. No, there is machines for everything. Unachonga nyasi inachongeka. Na nikuulize, kusomea huko ni average how much hivi na what do I need? So I'll tell you, I have a person, a recruiter who does anasaidianga Wakenya wenye wako Kenya kuingia America na education, yani student visa. So student visa lazima ufanye research ya college unataka kuingia, na watu wanasemanga ni poa uingie na hizi community colleges. Community colleges are not expensive. Okay, not ni expensive kikenya, but huku si expensive vile. Unaweza pata maybe you can Google, maybe with a semester maybe ni 1000 or 1000 something dollars. So that's around 100K, but huku inaonekana ni cheap. So but if you want to come with a student visa, there's a lot you need to check. You need to know that you can afford your school fees. You need to afford your accommodation. You need to afford your ticket. Yeah, na books na your tuition. So there's a lot you need to research. As in, to come to the US, you have a homework yourself to do. Lazima ufanye hiyo research kabisa, ufanye research, ufanye research. Yeah. So, okay, the thing is that I have Mzungu lady and I have been talking and FaceTiming for about 8 months now. So I want to meet her, but I can't apply for the fiancé visa because we have not met face to face. So I was thinking of using tour. Now, what you can do, brother, Brinton King, what you can do is she can apply for you what we call fiancé visa. Fiancé visa means anakuapplyia and then what will happen ni sasa after ukisha faulu, inasemekana lazima ufanye your wedding within 90 days of arriving in the US. It's only that the process is longer because US I mean embassy, ukienda embassy unaulizangwa swali moja. Unaulizangwa, "Do you know anyone there?" So unaona ukisema unajua huyu fiancé wako, hiyo ni ya no, wanakuambia wewe unataka kwenda kukaa huko because US wanatakanga kama unataka kuapply green card, uapply ukiwa Kenya, usikuje huku alafu uchange mind. They don't want that. They want uapply ukiwa Kenya. So it's very easy for you to just go to the right process at the word go. Yeah. Ama sasa kama unakuja na visitor useme ujui mtu, because ukisema uko na fiance uko na best mrembo wako huku, watakwambia hiyo hapana. Watakwambia definitely you need to apply for fiance visa. Yeah. Na fiance visa, the challenge with it ni expensive. Yeah, as I told you, you have to go to those medicals, which is costly. Inakujanga around 50 something K. Na pia tu kuapply hiyo fiance visa inakujanga around 50 something or 70. Inaweza fika 70, all the total cost. Yeah. Za Kenya, 70K za Kenya, not za huku. Yeah. What about Germany, jobs na shule na colleges? Yeah, Germany, I don't know about Germany, but
Okay, huyu wa Germany acha nimjibu kesho. Kesho I will be hosting Muthoni, Beth Muthoni atakuwa hapa atajibu hiyo story ya Germany kesho. Kesho time like saa 1 mpaka saa 3 hivi tutakuwa na Muthoni hapa, so just wait, Benta utapata hiyo nini.
Yeah, Germany, what I know, because nime visit Netherlands na Germany, lakini as a visitor. Lakini sasa the thing is kama unaenda kusoma, first of all what you do is lazima usome one year of their language. Nimeshazungumzia hii. Lazima usome one year of their language. Na ukishasoma one year of their language, first of all wanakuwa na centers zao kule, because lazima ufanye hiyo maybe 3 months, I think. Yeah, but huyo mtu atakuja kuelezea vipoa because Germany iko na different process, si kama US, because they speak a different language. Yeah.
Invite me please, sir. I will pay for my own expenses. I'm in Dubai. What happens is hizo invites ni invites ndio zina nini, lazima tu juane more ndio nijue, because hutaki kuinvite mtu amjajuana vipoa, because if I invite you, I really have to know you. For now I have smart card for license like ID. Oh, okay. Yeah, I believe uko Kenya na walichange, yeah. Hi, can I get work with heavy equipment machines, a civil engineering machine, if I have a Kenyan license? As I said, any Kenyan license, whether you are a doctor, whether you are a what, here you have to do a state exam to show you are qualified. Yeah. Sometimes kuna online platforms zinaendanga kuvet your education in Kenya. So but you have to pay for something. Wana vet your education in Kenya kama ina qualify huku US. But definitely you still need to do a state exam because the standard in the US is very high of anything. Hata kama wewe ni fundi wa stima, though hizi vitu kama TV hakuna fundi wa ma TV na ma microwave sijui nini, hizo zinatupangwa kama iwaki iwaki, because people think they are very cheap. So TV yako ikiharibika, they are just huku hivi. Kitanda ikiharibika unaweka tu kwa street huku, mtu yoyote mwenye hana anakuja amepita nayo. Yeah. So there is not a lot of ati sijui maybe simu kucrack shield na utaki kununua simu ingine au wako na, but they have certification to work, to be fundi wa simu. Si ati unaenda tu Grogan unaanza kutengeneza simu. No, you have to have certifications, state certifications. Yeah. Boss, how can you assist those interested to join you there? How I can help ni tutakuwa na post hizo links za season ya kufanya green card, because green card si anytime, iko na green card iko na specific time. Ikifika September hapo hivyo October ndio inakuanga season ya hiyo kitu, na government inakuanga imetoa opportunities 55,000. So they pick 55,000 people all over the world. So you can be the lucky one. You can be the lucky one. Yeah. Yeah, if you are in the system, a lot of opportunities for you. There's a lot of opportunities here in the US. It's not a lie. There's a lot of opportunities, and even if you invest here in the US, it's much more better. It's much more better. I know Wode Maya features people investing in Kenya, but for you to invest in Kenya, you really must have worked hard to earn at a good amount ndio uweze ku launch bigger things, si tu kutengeneza plots, kutengeneza bigger company. You really have invested here in the US ndio upate hiyo capital ya kwanza, because hakuna kitu inawezekana bila capital. Yeah. If you have full Kenyan license, you can drive in Western countries. Yeah, for sure. Yeah, for sure. Hezron Getty, I agree with you. Myself, personally, I drove with Kenyan license for some time before I acquired the state license hiyo ya huku hivi. Yeah. Nakuja December wedding, naweza baki huko bro? Yeah, unaweza baki but usitangaze sana. Aya, cheza chini ya waba, cheza chini ya waba. Yeah, na ukikuja pale state port of entry, please usibebe kitu yoyote ya kuuza. Mtu akikuambia nikujie na mbegu, wakubaliangi mbegu, seeds hizi za kupanda, sijui mahindi, sijui sukuma wiki, unless uzifiche under 18 sana. So usikuje na kitu yoyote ya kuuza huku, CDs kama wewe ni musician, usikuje na kuja tu na music, unaweza kuja ku CD right huku. Yeah, but usikuje na CDs. Zinaweza watu wengine wanapitanga nazo cause walizificha poa, lakini nao watu wengine wawezangi kumanage, unarudishiwa tu hapo na hakuna haja uone Canon na usiingie. Yeah. After visit visa is over, ukae kurudi. Okay. Ukishakaa huku, wakitaka wanaweza kukushika, but unless ufanye blunder sasa. Like for example, kuna watu wanajingishanga kwa kukunywa saa huku. Ukikunywa, my friend, pombe huku haijakatazwa kunywa, lakini don't drive as kama umelewa. Don't Usifanye vitu hazifai, usilitter. Kwanza kulitter is big big fines. Kulitter huku, like kutupa takataka ukiwa kwa gari utupe, ukose kufollow rules za traffic kama stop. Stop here means stop. Red light ya traffic ni stop, ni stop. Hata ukiwa saa 9 ya usiku uko peke yako, stop ni stop. Usifanye makosa. Hakuna kama polisi kama ati Kenya unatembea unapata mapolisi wawili wanatembea hivi wanakusimamisha randomly, hapana. But the rules, you follow the rules. Huku ni wewe mwenyewe, nobody is there to follow you, you just follow the rules. Yeah. Kenya tulizoea shortcuts. Yeah, those shortcuts are bad. They will take you to jail here really quick, really quick. Yeah. In any, yeah. What about jobs ya nurses? Yeah, kuna jobs ya nurses, but as I told you, you have to get the certification. You have to start low. Like, let me tell you the hierarchy of a nurse here. Hierarchy of a nurse. Unakuja hapa unaanza mostly watu wanaanza ngaza kufanya hiyo care inaitwangwa, unapata kitu inaitwa NAR, nurse assistant registered, unakuja unapata CNA, alafu unakuja unapata LPN, unapata, alafu unakuja unapata RN. RN ndio the highest quality ya, there's more above it, but RN is a good field to be. So that's now a nurse in Kenya. So they get around, depending, from 30K to sorry, $30 per hour to $50 per hour or over. Yeah, depending with your experience na the state you are in. So yeah, there are agencies that sponsor you for green card to immigrate, live and permanently in. Oh, okay. I've not heard about those agencies, but I will look about those. Gerriey Wainaina, thanks for your updates and clarification procedures ya kwenda. Asante sana. God bless you, Bobby Asiani. You can subscribe to my YouTube channel, Gerriey Wainaina. Nafanyanga stories za Mkenya Marekani. And then we can connect from there. My social media also is Gerriey Wainaina, same name on Instagram. You can follow me on Instagram, Gerriey Wainaina. On Facebook ni Gerriey Kabambe Wainaina. Like my page, Gerriey Kabambe Wainaina. Don't go to my private because ishaja. Just go to Gerriey Kabambe Wainaina and like that page. Like that page. I need a connection to go to America. Help me out, please. Yeah, those invites, ndio, as I've told you, you cannot come to the US unless wewe uko sawa unakuja for tourist. Na tourist, as I told you, you need to have toured like several countries. Unaona, US can't be your first country. Watakuuliza tu, "Hey, my friend, you cannot call yourself a tourist na huja travel. You have to be vast traveled." Enda country. Kuna country mingi rahisi, by the way. Kuna country mingi rahisi kuenda. Kama Dubai is one of them. Dubai is one of them. Hizo agencies za hizo matour agencies zenye ziko Kenya, they take you. In fact, ukiwa na pesa hata you just pay for them na passport yako unapeana huko, unapata tu inakuja na stamp. Like me, I did that for Dubai na nikapata it was very easy as long as uko na hiyo pesa ya kulipa ya ticket. Inakuanga depending na season ina range from 60,000 to 80,000. Tembea huko, inasaidia passport yako kukuwa na hizo security ya kutravel. Hello Mutembei, I am Eddie and I'm a super talented athlete, 1500 meters, but I can't afford to fly to US because here home is quite corrupt. Please aid, can I be adopted there in US? I can do multiple. So unaona sasa vitu kama hizo za athletes hizo ni scouts huwa wanafanya hiyo job ya kujua huyu msee ni super talent. Unajua kama ball for instance, huwezi sema ati, huwezi ambia scout ati mimi ni pro. No, ni scout anafaa kuone, unaona? So start talking about yourself maybe online. Unajua online siku hizi ina help sana, by the way. Just start talking about what you do. Maybe somebody somewhere will see your gift. Hizo video zenye unafanya za kukimbia, put on Instagram, put those nice hashtags. Pia maybe unaweza kuwa hata kwa channel ya YouTube ama Facebook, because people right now, especially after COVID, YouTube ili blast. Everybody is now going to YouTube na wanatafuta talents pia pale kwa YouTube. Hata for instance kama niliona Kenya imesign kijana mmoja wa Arsenal, katoto fulani hapo 9 years old.
So I believe huyo mtoto hakukuwa tu anakaa hivi. He used to upload all his stuff pale online, ndio watu au mascouts wakitembea tembea Kenya wakaweza kumuona. So please, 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 sometimes don't wait for that help, because that helps lies within yourself. Yeah, place yourself in that platform. Place yourself in that platform. Age limit of US student visa, I don't believe there is an age limit. It's just that you really have to, like, for example, kama unakuja kuapply college in the US, you have to show you passed your exams na umekuwa a good student there. So ni very important, ni very important. Vancy Chebi, there is a shortage of nurses. I'll inbox that Mike. Oh, okay, that's super awesome. That's awesome. Yeah. There's a lot of other opportunities in the US. You just have the right ways to do it. Yeah, I'm in Uganda. I have a passport. I'll try to go US for work, but I still fail because it is expensive. Have you ever been denied a visa? Or I didn't get your point really neatly. But you have to, number one, for you to get a visa, especially for I mean, for visitor visa, they see what is it that you have to go. Yeah. What is it that you have to go? Unaona sasa, for instance, kama mama mtoto wake amepata mjukuu, those ones they give because wanaona so that huyu mtu afanye kazi ana need nani wa kukaa na mtoto, so hizo wanapeananga mbio. Kama mama ako Kenya na mtoto wake amepata mtoto, so ako na mjukuu, those ones I believe they give them very fast because they realize huyu mtoto mwenye amepata mtoto they need to work. So huyo their mommy, their grandma akikuja, it will make their work very easy, because kukomboa nani, it's very expensive. So that one they give. What does it take to invite someone? As I've told you, kuna ya funeral, weddings, kuna graduations, birthdays, tourist. Tourist ni we mwenyewe una decide I'm going to the US, or nobody invites you. Yeah. So those ones, it needs high profile people.
I think anauliza wale watu wanataka kujisimamia kuja maybe kutembea huko.
Or what it takes. You have to have strong ties in Kenya. Strong ties. Show that you're not coming to stay. Like, I'm not even interested in coming to the US. Show them that attitude. Like, mimi kazi yangu iko Kenya. Yani Kenya ndio ina nini. Yani mimi, my strong ties, my family iko hapa. Na inakuanga tricky pia kama uko single, because sasa single unajua walami wanapenda watu wa black, so wewe ni hot cake huku, so inakuanga sometimes challenge because your ties becomes a little weaker. But if you speak very confidently, it saves you a lot, na maswali hata zinapunguka. Yeah. So the thing is, be very confident. If you have a family, say you have a family, I have small children who go to school, they are opening, in fact, maybe in 2 months or 1 month, I have to be there. I am the one who takes them to school. Show them a commitment. Maybe your parents wako na terminal illness, when not taking care of them, you have to really come back. You have a job, imeandika barua, tell them they've only released you for 1 week, that you really need to be in Kenya, not in the US. That's something they see. Pia kama uko na property also shows ties. Na pia kama uko na tenders ama contracts. Like if you're a musician, let me tell, because I was a musician. If you're a musician, you can show them you have maybe upcoming concerts na usha sign contracts. Maybe you have, show them an itinerary of concerts that you have. Like, niko na hii concert, alafu hii, alafu show them you're busy. So, onesha wewe, my friend, wewe hata kukuja hapa ume have kusacrifice. Yeah.
Kindly, can you send me your email? Yeah, I'm on Instagram. Shoot me a DM on Instagram, Gerriey Wainaina. I'll see and talk to you. Yeah, we connect. Thanks, bro. And which way is good kubaki? Yeah, kubaki ni watu wengi, I'll tell you for a fact, watu wengi huko wamebaki tu hivyo hiyo kinjaro ya una apply hiyo asylum. Ni kwa asylum ni unaandika ka story, unaandika story, wacha niongee kwa Kiswahili ndio, unaandika story ya kuna danger ya wewe kwa Kenya. So unaandika hiyo story na una sasa ni hao watawei waone, but as they weigh wanakuwa wamekupea social. So social unakuwa na driving license, you can work. Driving license huku ndio ID. Na hiyo ID inamaanisha unaweza work. It's only that you cannot get out of this country. Yeah. I went to the embassy twice in 2019, but I was denied visa. It was for visiting. Want to try soon. Yeah. Another secret is, once umenyimwa visa, don't try again very soon. Kaka kidogo, because in fact they don't want to hear a lot of stories. They just tell you, you were here 1 month ago. What changed? Like, inamaanisha, did your job change? Did you get more salary? Like, are you having more ties, stronger ties? So for you to demonstrate that you have stronger ties, usiende mbio sana. Wataona pia huu mtu naye ako so desperate. Yeah. If I happen to come to the US through green card, can I actually get dual citizens? Dual citizenship is it's you just retaining the Kenyan passport, which hakuna mtu atakuuliza. But because let me tell you, ukipata green card, your green card yako inakujanga within your 1 month of staying in the US. Okay? Number one, unakuwa umepatiwa visa ya kukaa huku for 1 year. You can go and come back in Kenya, but you end up not using it. In fact, ukifika tu hapa kwa nini wanaicancelingi, wanasemanga not valid, because in 1 month utapatiwa your green card. Now, ukishapata green card, kama ni wewe peke yako tu Kenyan, you will have to stay 5 years for you to stay to apply for citizenship. Okay? So 5 years. Now citizenship, people fail also. Yani US ni exam ni exam, my friend. Unafanya civil exams, unafanya English, wanataka kuona kama unajua English. So there's a lot. Na nitakuwa naelezea hizo vitu in my channel. So I will be telling you more about how to apply for citizenship, how to apply for green card, and stuff like that. Hey, bro Linus Kimitei, tulisoma naye Moiben High School. Hey, big up, big up, big up, big up, big up. Asante sana bro, anaitwa Linus Kimitei. Thank you so much for watching. Please remember to subscribe to my channel because that's where I'm going to be communicating with you a lot. And also my Instagram, Gerriey Wainaina. I will be talking there. Is it easy to get work in US and can I get a sponsor? Yeah, you can get a sponsor in the US as long as you are either you are super talented or kuna watu pia unaona kama hizo ma children's home, hizo children's home pia watu wanapata sponsorship a lot. I have a lot of friends wametoka children's home because wanakuanga na hizo foster parenting. So foster parenting wanakusponsor, unaweza kukuja US. How can I get a scholarship for a PhD? I got a master's. Oh, wow. Congratulations, congratulations. Now, as I told you, there is a lot of community colleges. Community colleges, there's a lot of them. You just go online, do some research. Do some research on community colleges, whether they are offering the program that you want. Then apply. In America, everything is online. Everything is online. They apply. If you have good grades, they will certainly call you. They will certainly call you. Yeah. I would like to travel to Canada for any work, but how can I get there? I'm currently in Saudi. Yeah, for Canada, I was just talking to Joyce. Joyce, you go Canada.
Na
Yes, acha nimjibu hiyo ya Canada. Joyce ako Canada, Joyce K Nas, you can subscribe to our channel ama every Saturday tunakuanga naye hapa jioni from saa 1. So on Saturday be on lookout from saa 1 Joyce will be here, atakujibu hiyo swali yako. Huyu anakuja deck.
Oh, karibu sana, karibu sana. Yeah, karibu sana. Huyu I think hata nimemwambia hapa sahii the secret ni usikuja na vitu hazihitajiki pale kwa port of entry, watu hurudishiwa hapo a lot. A lot of people go back. Na ukishaenda ukisharudishwa kukuja US tena ni sahau sasa. Yeah. So make sure 'cause si pale kwa embassy tu ndio unafaa concentrate, pia kwa port of entry there is rules and regulation about port of entry, so you have to be very keen, otherwise utaona kana na macho lakini hautaingia. Yeah, you can gain US citizenship and maintain citizenship of your country. Yeah, absolutely, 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 absolutely. Yeah. But let me go back. Let me go back. Let me go back to that comment. I think kwa nini kwa ukienda kuapply citizenship ya US, kuna vile wanakuambianga like US will be your first country. Yani it will come first. Unaona? Like utakuwa una defend US than any other country. Hapo unasemanga tu yes hata kama kwa roho unajua we ni Mkenya damu, haiwezi change. Yeah. Na hata so that upate hiyo kitu, unajua hiyo ukipata hiyo kitu ni poa. Na hata for instance kama hauna maybe passport ya US ya Kenya, kama ime expire na unaenda Kenya, you just pay $50. Kama for example uko na citizenship ya US, unaenda tu una pay $50 unaingia. Yeah. Hey, unaweza pata kazi ya manager US. US kupata kazi ya manager ni hard. Lazima uanze na entry levels ama unless you are super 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 high qualified ndio unaweza pata manager, but you have to start from entry level, usonge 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 ndio yeah. And as I said, every job in the US you have to do state certifications. Ukishafanya hizo ma state certifications ndio sasa una qualify for your job. Na ni rarely sana utoke US ukuje huku manager, cause how do you know? In fact, the culture itself, the culture in US is very different. So I don't think unaweza toka to Kenya na ukuje ukuwe manager huku. It's difficult. Lazima you start from somewhere, so you acclimate to the US culture and then you understand how things work, because things work totally different. Yeah. There's no age limit. No. Kama ni wewe una apply, you have to be 18 and above, because hauwezi kuwa under age unless it's your, for example, if your mom applies, anaweza akisha apply, mnaweza kuja, anaweza sema niko na family, mkuje as under your family, you understand? Na pia expatriates, sijasema ati watu wapatangi kazi as expatriate huku. There is a lot of people who get expatriate jobs here in the US na wanakuja na familia zao. Unaona kama sasa kama wewe ni unafanya, kama wewe ni mtu wa embassy, unafanya kwa embassy ya Kenya, you come with your family. Yeah. Kama wewe ni maybe your family is maybe ambassador, vitu kama hizo, hizo ni expatriate. Yeah, you get those nini unakuja. Genti Bear. Check Joy, yeah, check Joyce K is my friend. Joyce K, subscribe to her channel. She talks about Canada in depth, in depth. Yani cheki alafu uone. I have a foster mom who has been supporting me since childhood. She's a racist though, and has never made effort to bring me there. And I think it's to bring me there. How can I convince her? Okay. Number one, don't prejudge, okay? Because if she's supporting you, she's not racist. Okay? Don't prejudge people. That one they don't like. Na tena mzungu apendangi uoneshane ati unataka kumwombaomba pesa, unataka kuja US. Just try to suggest, just try to suggest. Yeah. Si usi try kuonesha ati mazee nataka kukuja US, nataka sana kukuja. No, mzungu apendangi kwanza kuombaomba pesa, just pretend, jifanye wewe unajiweza. So and then suggest maybe sema course yenye unataka kufanya, unaona vitu kama hizo, course yenye unataka kufanya iko maybe in a certain college, do research, useme maybe course yenye nataka kufanya iko kwa hii college na itakuwa better wewe ukipata hiyo cultural experience, it's much more better, unaona vitu kama hizo. And then mtu mwenye anakusupport hawezi kuwa racist. That's something I can tell you. Huyo mtu kama anakusupport, anakulipia maybe shule huko, that's a very nice person. So just be nice to them. Suggest in a nice way, like mazee, nimeona course fulani hapa na nikiweza kukuja kufanya hiyo course itanisaidia sana in my life, naweza kuwa a better person in my community, I can influence people. Wazungu wanapendanga mtu mwenye ana give back to their community. So unaweza sema nikikuja nikipata hiyo course nitarudi home ni kuwe naweza kusupport people wenye wako na disability, people wenye wako na hawajiwezi kama mimi, walikuwa hawana wazazi, street kids, you know, stuff like that. Jioneshe it's not for you, it's for the people, it's for changing the community. That's something very powerful that can move somebody to tears. Yeah. When can one apply for green card season? Ni na nitakuwa naleta one of the guys who helps, huyu jamaa who help watu for free who apply for citizenship. Not citizen, sorry, green card. Na inakujanga September, October, thereabout. Yeah. Bro, one sponsor in USA approved me, but the expenses are 16,000 without a visa ticket. Work permit is really true. Yeah. So unaweza pata msee anakusponsor kukuja huku, but you also have, si ati utakuwa na account bure, lazima kuna vitu utachangia bana, because huyu mtu akikusponsor hataki, haezi expect ati atakulipia kila kitu. Pia we lazima umake sure uko na something like kama ni mtu akiwa US huwezi taka akulipie conduct, inaitwa certificate of good conduct, hiyo ni wewe unajilipia. Kama ni vitu za pale Nyayo House, uto tu vitu kama za passport, make sure uko na kitu kwa mfuko pia, si ati yeye ndio anakulipia everything, atachoka. Yeah. Yeye anataka tu akulipia, akuapplyie hiyo process ya green card ya I mean kama ni spouse ama kama ni expatriate, that side of his, but kuna hiyo side ya Kikenya wenye wewe unafaa kujifanyia mwenyewe, which is chunky and expensive as well. So make sure you at least have something in your pocket ndio usaidiane. Hata anafurahia akiona huyu msee pia si danda na anajisaidia pia, they get motivated. Yeah. Bro, I haven't been to any embassy. Can you advise how the process is? The process is, kama ni visitor visa, you apply DS 160. Yeah. Na si lazima ukuwe na agent. Hiyo unaenda tu kama una internet unaenda tu kwa cyber, you apply yourself. Then passport, kuna si zile za passport size ya picha, si passport size ya picha za US ni 2 times 2 inches, yani ni kakubwa kidogo, ni kabigi kidogo, si kama tule tudogo twa Kenya, ni kubwa kidogo. And then by the way, passport picha ya US hata unaweza smile, si lazima ukuwe tu, yeah, you can smile. So then after applying that, wanakupea time ya kufanya interview. No, after you apply that unalipia hiyo 16K Kenya shillings, then wanakupea time ya kuingia embassy. Embassy you are supposed to come there 15 minutes, but not 15 minutes actually, because embassy hufunguliwa saa 1, by saa 10 watu wanakuanga hapo kwa line. Yeah, so the early come early serve. Na pale panakuwa na baridi, sitakudanganya, pale mtu hutetemeka, but make sure you are confident. Don't make sure you umefanya chenye ulijibu kwa karatasi ndio unajibu pale. Ukisema unakuja 3 weeks, don't fumble, say direct nakuja 3 weeks. If ulisema unakuja tarehe 16, sema tarehe 16 ndio nakuja na narudi tarehe 21st. Bas. Haya. Kama na tena if you're using dates, US they say months,
Date and then year, okay? So don't say in, I know in Kenya we tunasemanga date and then month, but in US ni opposite, unasema month alafu date alafu year. Make sure you stuff like that. Ukisema wanaona, eh, huyu mtu ame Google about US. Yeah, they want to know you know where you are going. And then another thing is hizo ties, make sure they are intact. Na si lazima ukuwe na karatasi. 'Cause wacha nikwambie, mtu mwenye anapatanga visa, if you ask them, they will tell you there is no paper they pushed under the window. Ama maswali zenye waliulizwa walijibu tu direct, hawakuulizwa ati wapi bank statement, because they know you forge these things. So wanakuambianga tu, you tell them eye to eye. So wakati unaandika kwa hiyo form ya DS 160, make sure when kwa hiyo swali ya how much do you earn, make sure you write a good amount such that inaonyeshana wewe uko sawa, you need kubaki US, uko sawa, uko sawa huku. Yeah. Gerriey Wainaina, how are you? Good to see you on this space. Yeah, thank you so much, Grace Patience. Thank you so much. Make sure you subscribe to my channel. Grace Patience Wanjiru. Oh yeah, huyu anawatag, anawatag, anawatag. Wazi, wazi, wazi. Vansi Chebi. Big up, big up, big up, big up. Thank you, thank you, thank you. Yeah. Aya, what are the requirements for traveling to Dubai? Dubai, okay, if it's for Dubai, I've traveled for tourism purposes, you don't need any requirements. You can use those agency ziko huko Kenya na najua ni mingi hizo mabonfire hizo zote ziko legit. Enda tu kwa ofisi zao ziko kadhaa Nairobi, enda huko hivyo kama uko na hiyo, kama I think depending na season, the best time to go to Dubai I think is kwa sababu ya joto, hiyo joto saizi joto maybe ni too much, maybe December like this ni time poa yenyewe, ukienda nje unafurahia, but Dubai gets hot. So no stuff like that, know the attitude, temperature ya place yenye unaenda, stuff like that. Google hizi information ziko, know the timings, yeah, so that huyu mtu anaweza kakuuliza tu a random information about US ushindwe, kai huyu ameuliza nini? Yeah, so know about stuff, know about random stuff, yeah. To migrate to US is hiyo sasa, the chances are either unakuja to migrate ni either unakuja kama fiance ama spouse ama professionals, hiyo high professionals kama sao musicians, athletes, doctors, au na si doctor tu yoyote, yani doctor mwenye they are gifted differently, yani they are very talented, like US feels they will really benefit from the talent of this man. Alafu unacheki pia innovations, unaona watu wanatengenezanga, kama niliona kuna huu mtu wa Ghana, I think wa Ghana, yeah, ametengeneza Tesla in Ghana, a kind of Tesla in Ghana. That person, mse wa Tesla anaweza mtafuta easily. Anasema wewe hii gift come tuitumie, come tuitumie. They can improve that person to become a very innovative person in the world. Ama yeah, because most of the giftings we have ni raw, hazijaenda international levels, so they will mold you to that person they want you to be. Yeah, so gifts, innovations. Kama kuna jamaa fulani pia alikuja huku kwa sababu ya innovations. I know that person from Eldoret. Na pia hao watu wenye wana changing community, like if you have a children's home, unafanya hizo vitu za kuchange community around you, kama hizo children's home, unasaidianga watu maybe kuget maji, stuff like that, stuff that move, stuff that help humanity. Those are things that a lot of people, especially our watu wakubwa wakubwa kama Microsoft, they look at such peoples. Yeah, so keep doing your innovation, put them on Instagram, put them on YouTube, tag them so that they go online. You never know, inaweza enda viral ipate the right person. Yeah. As I told you, Dubai inanga masharti. You go with an agency na unaenda, but now huwezi baki huko. Dubai is kind of also strict. You know, Dubai is, And that's why I'm telling you, let's choose leaders who can help us. Usichague leader kwa sababu ni wa kabila yako. Dubai 50 years ago it was a desert. Kenya was maybe ahead of Dubai. Yeah. Country kama Malaysia, they say the GDP was the same in years za kitambo, it was the same, but because of the leadership, Malaysia is a first world country. Dubai is like the first tourist destination in the world. Yeah, because of leadership. So as we think about coming to the US or going to Dubai, whatever, please, let's make sure we vote the right people, people mwenye anakufikiria, because these leaders, they come to the US, they come to the US kufanya holidays. Yeah, they have buildings here, they have businesses here. Na kukiharibika Kenya, ana move hapa, wewe unawachwa kwa mataa na mlipigana tu kwa sababu yake. So that's just a side track, but I'm new here. Tell me requirements needed for USA. If you go back, I've talked about a lot of requirements, how to present yourself in the embassy. Also, not just that, how to present yourself at the port of entry, which is very, very equally important. Yeah. What about chef in US kama Canada kuna job? Yeah. As I've told you, kama wewe ni chef, hata saizi kuna a lot of Kenyans with restaurants, outside catering companies. So hao ndio unaweza anza kuja kuanza nao, unachapachapa kiasi, and then as you go to school to get certified, because hizo job kama hizo au hata kunyoa peke yake, kunyoa you have to have state certificate, na state certificate unaenda course, unachapa exam, lazima upass, na hakuna ati mtu utahonga ati no, you just go to the computer, unachapa, ukimaliza inakwambia you failed or not. Yeah, there and there. Hakuna ati sijui kuna mtu atakufanyia. Then you lazima uproduce your identification cards before ufanye exam, wanakucheck kama uko na Mwakenya. Huku hakunanga uongo, like kucopy, nah, you do what is in your head. Yeah. Big up, bro, we celebrate you. Thank you so much, thank you so much. God bless you. Halkano Hidi, yeah, what a name. God bless you, God bless you so much. Yeah. What about studying in college? How much dollars do you need? Studying in a college, especially community college, you need a lot of money to show that actually you can pay for your own school fees. Yeah, you need like at least you have to prove you have at least maybe over $25,000. That's around maybe 3 million like this, because of the exchange rate. Yeah. Do Americans like watching football like Premier League? Wazi bro, swali bigi, swali bigi. So Americans, I will tell you, America, kwa sababu walicoloniziwa na Britain, they don't like anything of theirs to look like the Britain. Na sasa the biggest challenge of Kenyans tukikuja US, sisi tumegrow ki Britain. Unaona? Ukikuja huku kwanza kizungu ni tofauti. Kizungu yao bonnet wanaitanga hood. Yani kizungu ya kila kitu ni tofauti. Yaani mpaka switch si tunapelekanga chini, yao wanapelekanga juu, hiyo ndio kuwasha. Yani everything is opposite. Gari ni opposite, barabara ni opposite, kila kitu ni opposite. So one of the biggest challenges ni hiyo I think walifanya tu kuretaliate, kusema hatutaki hao watu, wacha tuweke vitu zetu opposite. So na another thing, football yao ni football ya mkono. So as we watch football ya miguu, yao football ni ya mkono. So they watch American football. They don't watch football hii yetu, soccer. They call it soccer. So football huku ni ya mkono na they watch that American football. They don't, unless sasa hizi mavitu kama World Cup. Unajua America is not big on football. Yani soccer. That's when unaonanga American team si wapoa vile. But ladies are very good. Ladies are, in fact, they are world champions for the most times. So wachache wanawatchingi, mostly migrants. Mimi na watchingi ball saizi, na watch hizi European Cup hii ya nini, Euro 2021 na watch hiyo. Yeah, na watch hiyo na pia na watch hizi za Brazil zikiendelea.
So it's up to you. TV unalipianga, unakumbuka tukimigrate from analog to digital. Sasa TV huku lazima ulipie. Now you can pay for the channels you want. So you can pay for the ones that bring soccer, hii soccer sasa ya Europe, ndio watch ma Man U na Arsenals na nini nini, hizo vitu zote. Yeah. How long does it take to go to US from Uganda? First of all, to go to US from you, you have to go to Kenya because sidhani kuna ndege inaendanga nini direct Uganda direct. Uganda, I think I don't know how about the international, because I've been to Entebbe. Entebbe National Airport is a very small airport considering, I mean, comparing to JKIA. JKIA is international, so most people in Uganda, they go to board international. So you maybe from Entebbe to JKIA, JKIA to Amsterdam, JKIA to Qatar or Dubai, then from Dubai to maybe New York or SeaTac Airport or Dallas, stuff like that. And in Kenya, we also advantageous because we have a direct flight to New York. So yeah. If you are in Uganda, just when, by the way, the long, the many, if you have many stopovers, layovers, that's when your flight becomes cheaper. Like ukisimama, lakini now utachukua more hours, but the more it's direct, like direct from Kenya to US, utapay more because imechukua lesser time. Lakini it's 14 hours. No, it's direct ni nilikuwa nimeona I think 20 hours or about there, 20 or less. Yeah. But ukiwa na layover ni kama mimi nilienda Qatar, no, Dubai, hiyo ni 5 hours, then US 14 hours. Yeah. Ukiwa Saudi Arabia, yeah, as I've told you, you can apply, but there's things you need from Kenya, like hizo kama nini yako, your certificate of good conduct, you need it fresh from the country, so you need to be in the country Kenya ndio get hiyo nini. Gary, update us also about cruise ships jobs. I have a friend of mine who does cruise ship jobs in America, and I'll be hosting her. So please, that one I cannot tell you for a fact, but they are very nice jobs. But you just stay in the cruise ship. You don't like huyo base yangu amewaka kwa cruise ship, but hajai tembea huku US. Anaenda kujanga maybe inaenda kwa harbor, inakaa huko 3 months, inaenda harbor ingine, anakaa huko 3 months. So you don't like get in the US per se. Yeah. Unless uko na permission. Yeah, sometimes they get those small permission, but you're monitored. So hauwezi kuja like uhepe. Yeah. Hi bro, if someone wants to apply for green card, is it possible you're married to get one? And no, green card kuna lottery. Kuna lottery na kuna spousal visa na kuna fiancé visa. All those you get green card eventually. But wewe I think unaongelelea hiyo ya nini? Ya green card ya lottery. Lottery, once you apply, if you won, you can apply for your immediate family, like watoto na bwana. Yeah, you include them.
No, I think anauliza if you are married, ukiapply kama uko married, ukiwin utapeana mpaka nini document za wife.
Yeah, na ndio nimesema, yeah, it will accommodate all your family.
Okay.
Immediate family. Then ukiwa huku US, ukuwe citizen, you can apply for your immediate, your mom or dad. Yeah. Yeah. Ama watoto wako wenye wako Kenya. Like for instance, if ulikuja huku peke yako, then ufanikiwe upate green card ukiwa huku, unaweza apply for your wife or your children. Yeah, it takes time, it takes a lot of money also as well. Wengine wanatumianga lawyer because you don't want to miss or to mess anything on the paperwork. But also lawyers ni Expensive is some fees is about $3,000 for a lawyer for immigration. So you can do it yourself. I did it myself, so it's possible. But I don't say it's up to you. It's up to you. Yeah, you can use even traveling agency. You can use them. They are there. It's up to you. But also get ready to pay the cost. I love the patriotism in you ever. Wazi bro. Yeah, lazima. Ukenya lazima. On electing, sorry, I didn't finish that anyway. On electing good leaders, but who are we as Kenyans? Ni wale wajinga bro. Yeah. I don't know. Ikifika ni election turudingi kwa wakakun. So we and never say that there is no good leaders. In every elections, there is a good person here. It's only that maybe hawajaiba enough ndio tuwajue more. Because Kenya we go for popularity, not what can I do, policies. I've come to the US, I'm so shocked and surprised because elections vile zina happening huku si ile ya ili si unajua Kenyans wote wanasemanga ule ndio alikuwa last time, sasa ni saa yangu ya mimi kuingia, saa yangu ya mimi if somebody says that, just know they are not about to help you, they are about to help themselves. Huku US mtu anasemanga, "This is my track record, this is what I did in here, this is what," yani si politics ya kurusha maneno huko ya kurusha maneno, hapana. Is politics of policies, like unasema, "What can I do for you so that you can elect me?" Yeah. And it's about competition because every state is different. Now every state wants to be better, so you cannot afford kuna kwa state, kuna state, alafu kuna counties, so every county also is different. Like nikiingia in my county, when I go to the next county, I just see the difference, like outrightly. Even the lights, the way they zimewekwa ni tofauti because they are in competition. They want to see which county is doing the best, which county is making life better for the people. So, and if you don't choose the right people, then they will feed themselves, they become rich. Huku politicians hawezi kuwa rich vile Kenya wanakuanga. You will go to jail, yeah, because watakuuliza hii pesa ulitoa wapi? Yeah. So na hata mimi mwenyewe bank inajua pesa. Siwezi anza money laundering huku because ndafuatwa, ndafungwa jela. Like they are so strict on everything, everything. Like politicians hawezi kula pesa, wewe huwezi fanya money laundering, you'll go in jail. My passport is coming out this month. Okay, that's good. That's good for you. Yeah, that's the right. That huwezi kuja US bila passport. Ni kaa uende shamba bila jembe. Yeah. First time here. Well done, bro. Thank you, thank you, thank you, thank you, Katerina Ka. God bless you. Subscribe to my channel. We'll communicate there. You will see lifestyle in America. Vitu zingine yenye mnastukanga, maybe you will see, ai, kumbe si hivyo, kuna ma homeless Kenya, kuna ma homeless US. But tofauti ya homeless wa huku na Kenya ni huku ni wao wanajitakia. Me, that's what I can say. Because kuna facilities za kusaidia watu kurecover, kuna government funds za kama saa time ya COVID government ilikuwa inapeana kila mtu $1400, kama ni mtoto $500, na inajua si hata unaenda kuitisha, inatumwa tu kwa banki yako, unapata imeingia because all your information is there. So hao watu wenye wako homeless is just that people like that street life na wanajua hizi drugs, wacha tuendelee nazo, because in any job you do, you have to have drug test, you must have physical check. Kama ni job nzito nzito lazima ufanye physical test. Na hizo 8 hours, my friend, zenye nimesema za shift, it's job. Si ati unajua I'll say, mi huwa nasema Kenya ingekuwa mbele if everyone worked, like sincerely worked, because hata watu wenye wako kwa ofisi Kenya, they are in the office, but their time wanachukua kufanya Facebook, wanachukua kufanya kuona movies. Huku huwezi fanya hivyo, you are monitored. Like time ya 8 hours ni 8 hours, uko na hiyo job unafanya, you are supposed to deliver. Kuna breaks in between. Hiyo break ndio unaenda kwa Facebook, but huwezi kuwa kwa job yako na uko kwa Facebook, uko kwa ofisi unatumia hata tu kuphotocopy karatasi yako huwezi fanya. Yeah, you have to have your own photocopy or go to the place where they photocopy. Yeah.
Hebu nielezee how to get your visa. That one we've tackled already. You just after this, you go back to this video, you will watch it. Yeah. Talk about visit visa. How easily is it to get? I've also talked about this in depth. And once we finish this video, we can just go back and rewind so that we can tackle the other questions. Bro, how long have you been in a resident in the US? And are you a green card holder? Yeah, I've been here for now close to 4 years. But kama umeoa mtu wa huku, after 3 years you apply for citizenship. So mimi nimekuwa huku for 4 years na once ukiingia, kama mimi nili apply my green card nikiwa Kenya tu, hiyo spousal visa, so na which nikapata hiyo green card. So you get your green card ukiingia US for the first month. After your first month unapata green card. Green card inaweza niruhusu kwenda Canada. Nimeenda Canada na unaweza enda mahali kama Mexico, Jamaica. By the way, Jamaica, you don't need a visa to go to Jamaica. Jomo Kenyatta alikuwa anapendana na Majamaican sana, sijui aje. So waka sign contract that no Kenyan needs a visa to go to Jamaica. So there are many other countries, like 15 or something. Just Google which countries I can go without a visa as a Kenyan. There are so many. There are so many, not just US. So there are so many countries you can go. Jamaica is one of them. Google the rest. Yeah. You don't need a visa. But with a green card, you can go to Canada, you can go back to Kenya, you can go to other countries, but you have to see what they require. Yeah, but when you have a US passport, wewe sasa uko mbele. You book a ticket to go to any country just like unaenda Ngong. Uhitaji passport, uhitaji visa, uhitaji nini, you just go direct. Niko Washington. Bro, I hear you should go to US with a purpose to visit. How does it work? Yeah. Sasa si nimeshasema hizo funeral, sorry, funeral, birthdays, weddings, hizo vitu zote, education, college, those are the purposes. Yeah. But you have to stick to your purpose. Dollars needed for visa pill. Okay. You don't need dollars to go when you're visiting, but you need to prove that you can pay for your ticket, you can pay for your stay, you can pay for any other, maybe ukiwa mgonjwa, you can pay for your care, you know, vitu kaa hizo. Do you guys take ugali in the No, by the way, like here in Kenya, sorry, here in the US, niko in state inaitwa Washington, there is a bunch of Kenyans. We celebrate, we have Kenyan restaurants, kama restaurants kadhaa kaa sita, wanapika ugali, mboga, managu, suja, hizo vitu zote, nyama choma, mbuzi choma. Kuna mpaka place ya mutura huku, by the way. So Kenyans ni innovative, Kenyan innovative. Big up to all Kenyans in abroad. Yani hawa watu ni innovative. We have Kenyans with big companies za kuemploy watu, companies za kutafutia watu majobs. So Kenyans are they yani ni watu hardworking sana. So all these things like unga ya ugali iko huku. Nikitaka kama hii, unataka kama hii iko huku. Kuna shops, curio shops, like they operate like legitly. Unaingia ni kama kamall. Kuna mpaka to malls, to small malls to wa Kenya wanauza njahe, wanauza beans, no, sorry, ndengu, kamonde, kamande, ni kamande ama kamonde, hizo vitu za Kikenya. Yeah. So sometimes isipokuwa tu ni kama una familia yako huku, that's what you miss. But in terms of things, everything is here. Everything is here. Building and civil, yeah, ziko mob, but you have to be here. Can you talk a little about green card? Yeah, I've talked about green card as well. After this video, we will, but I'll be talking more of this in my YouTube channel. So please subscribe to my YouTube channels. Ndio tunaanza, but we'll be putting a lot of content right there. Yeah. Thank you so much, Robert Sorobi. You're so open to your information. Other being in other live on FB trying to show us The kind of lifestyle they are staying in the U. Thank you, bro. Thank you, bro. Lazima tusaidiane. You only become a giant by helping other people, because the more you helping other people, the more unaenda juu. But if you don't help anyone, you're going under, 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 under. Na mse kama Mutembei, big up to Mutembei, because nimejua na Mutembei up through my friend Joyce K. Joyce K pia nilimjua tu online, hatukuwa najuana, akaniita kwa interview yake. Mutembei akona very big platform, ameniita kwa his channel. It's just very nice to do that and to build one another, because you don't know what tomorrow will bring. We don't know. You don't know. Yeah. Yeah, I'll be bringing nataka kuleta mtu wa especially kama wewe ni student, nitaleta watu wa agent wenye wanafanyanga hizo stories za agency ya kuleta watu huku. What job opportunities are available? Oh, there are so many. I can't even count. There are so many jobs opportunity here, but when you land, that's when you can test of those jobs. How do you survive gun violence in Chicago? Okay. One thing I'll tell you, US is a very peaceful country. US is a very peaceful country. Hizo story mnaonanga huko ni one, yani ni story moja ili trend ukaona. Unajua, I can tell you for a fact, in Kenya we have more police brutality than in the US. Kama hao kanjo unaonanga vile watu wanashikwa wanarushwa kwa nini, kwa Land Rover bila hata huruma. You know you have a right. But tunaonesha tu ka story kamoja kali trend. Here there is a lot of tranquility, peace. There is ni hizo tu story moja moja zina popping out. I will not say they are not there, but mi mwenyewe personally sijaiona. Yeah. So you will realize that US is very peaceful, and ukikuja huku uta realize a lot, a lot, a lot, like a lot is so different, and it's a very good place. It's a very good place. Yeah, bro, I like bro, I last time applied for a green card with so many bundles of mine with hopes at least one or two wangeonekaniwa. Shocking when results were out, tulishangaa maze. Yeah, green card you have to apply like all the time, all the time. Don't apply once and stop. Apply many times. Yeah. Yeah, FB ni Gerriey Kabambe Wainaina. Gerriey Kabambe Wainaina. Gerriey Kabambe Wainaina. Yeah. YouTube channel ni hiyo Gerriey Wainaina. Na ukienda kwa my YouTube nimelink my Facebook na Instagram hapo, so utanipata hapo. Bro, ni connect na karembo kamoja. Yeah, nimekwambia kuna hizo online platform. So bro Mutembei,
Yes, nakusikia.
Unanisikia? So unaonaje, sijui tuta come up with another time to pige tena story.
Yeah. Yes, there are so many questions actually, hatujafika hata katikati.
Yeah.
So I now already we have gone for 2 hours, but
Yeah.
najua inachokesha.
Wacha tukatizie hapo ndio next time tukikuja watu watake kukam.
Yes.
Unacheki because there's a lot people need to learn, and mimi sikufichi any information, I'm giving you as it is. And tusaidiane bana, tusaidiane, because mi nafurahia sana. I would like all my family to come here. I like all my friends to come here.
Yes, Kuna anataka mkimeet mfanye music hapo.
Because
I think ni musician.
Yeah. Oh, Jazz Odongo, I know him, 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 I know him.
Oh. Yeah.
Wazi, wazi, wazi bro, wazi bro. Huyu ni one of the greatest producers.
Guys, as you can see, hatuwezi maliza the stories. There are so many, kuna a lot of information.
Hatuwezi.
Subscribe to YouTube channel ya Gerriey Wainaina. The channel I've given you the name there. At least ukiwa hapo hauta miss any information. Then ukiwa kwa channel yake unaweza muuliza maswali. The link to the channel ndio hiyo nimewawekea hapo kwa comment section. Pia iko kwa description kwa YouTube na pia nitaiweka kwa Facebook. Just subscribe there and get information. Watu wacha tutokeze na in many ways. At least ndio tupunguze wale watu wako unemployed in Kenya.
Yeah. Sure. Because
Otherwise, thank you so much.
Asante sana.
Sijui utapanga siku gani, your last comment maybe.
Yeah, my last comment is coming to US is possible. Mi nilinyimwa three times na eventually nikapata. So it's possible. Na US there's a lot of cultural shock, but you will learn as you go. You never stop learning. Like me bado na learn, unacheki. So learning never stops. So please come on, apply green card, keep trying, keep trying. Usiogope. 55,000 people apply. They win. So you might be one of them this year. Yeah, keep trying, keep trying. Yeah.
Okay, thank you, bro. Let's organize then ukuje tena. You have a lot of information. Ume stories mingi sana mpaka watu wamefurahia.
Mpaka unatamani kukuja.
Watu wamefurahia.
Utaleta your 14 wives huku bana.
I mean, mimi siwezi kuja because you don't allow polygamists, but in case mkichange sheria, I will be the first kukua hapo.
Sawa bro. Thank you so much for hosting me. Asante sana na appreciate. Tutazidi tunaweza plan tukue tunafanya tena hii kitu tena.
Yes.
Yeah.
Oh, definitely we must plan another one because I can see the number of questions ni mingi sana. And I would like tuache kaa tume satisfy everybody.
Yeah.
Meanwhile guys, thank you so much for being with us. Kuwa mnaangalia mkiona Mutembei ameenda live, kuwa umesubscribe hapo na ukaweka the notification bell.
Bell.
Ukiona tuko live, just come, we talk. I'll be bringing so many people. Nataka watu wa naona kama huyu anasema next time tuanze show mapema. The show tunaanzanga 7 p.m. Unajua hiyo ndio time watu wametoka job, at least wamekuja nyumbani.
Alafu Yeah. Alafu Kenyans wanafaa realize hapa tuko time difference.
Yeah.
Saizi hapa ni saa 5, ni saa 5.
Yes.
Saizi ni 11:37 ya asubuhi na tuko nyuma na 10 hours.
Oh, yes.
Yeah.
Sawa sawa sana. Thank you so much.
Sawa sawa, bless you, bless you, bless you.
Okay.
Thank you for the